Good morning, everybody. Good morning. Okay. Her Excellency is here. She is currently in consultation with the Vice President for Infrastructure and the Regional Director General for East Africa. Please rise to receive Her Excellency. Please stand up. Thank you. Thank you.
Tuendelee kusimama.
Your Excellency, you may be seated.
Mheshimiwa Rais, sasa tunaweza kuketi.
Today,
Leo
we are here to celebrate none other than Her Excellency
tupo hapa kusherehekea si mwingine lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
President Samia Suluhu Hassan. Let's give another round of applause to Her Excellency, please.
Hebu tuweze kumshangilia sasa Mheshimiwa Rais.
Her Excellency is here in Accra
Mheshimiwa Rais yupo hapa Accra
on a special invitation from His Excellency Nana Akufo-Addo.
kwa ajili ya mwaliko maalum kutoka kwa Mheshimiwa Nana Akufo-Addo.
While here, she is participating
Akiwepo hapa, ameweza kushiriki
in two events as part of our annual meetings.
katika matukio mawili ambayo ni sehemu ya mikutano yetu ya mwaka.
Yesterday, she participated in the presidential dialogue on challenges and opportunities across the continent, where Her Excellency shared her experience as the Commander-in-Chief in her country, in the United Republic of Tanzania.
Jana alishiriki katika mazungumzo ya marais kuhusu changamoto na fursa katika bara la Afrika, ambapo Mheshimiwa Rais alitoa uzoefu wake kama amiri jeshi mkuu katika nchi yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo tupo hapa kusherehekea mafanikio yake huko nchini Tanzania.
Today, we are here to celebrate her achievements in Tanzania. Her Excellency has often been described as a trailblazer.
Mheshimiwa Rais ameweza kuelezewa kama
She is the first female head of state of Africa that is Muslim.
rais wa kwanza ambaye ni mkuu wa nchi katika Afrika ambaye ni Muislamu.
Please, let's give her another round of applause.
Sasa tumpe tena mengi na shangwe kubwa kwake.
Only recently, Time Magazine named Her Excellency as one of the most powerful people on the planet.
Ni hivi karibuni tu lile jarida la magazini lilimtaja Mheshimiwa Rais kuwa kama kiongozi mmoja mwenye nguvu sana katika sayari hii, na sio rahisi katika Afrika kuwa na mwanamke anayetambuliwa kimataifa kuwa ni mtu mwenye nguvu zaidi duniani.
It is not often in Africa that we have our sisters recognized globally as being one of the most powerful. So Your Excellency, we salute you, ma'am.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na tunakupongeza sana.
I was recently appointed as the ADB country manager in Tanzania.
Niliteuliwa kama meneja wa Benki ya Afrika Tanzania, na kama wiki moja iliyopita nilikuwa katika eneo la magharibi kaskazini nchini Tanzania nikishiriki katika uzinduzi wa barabara na
And about a week ago, I was in the northwestern part of the country to participate in a road opening ceremony. And the love, the affection for Her Excellency by her people that I personally witnessed in that ceremony was remarkable.
upendo wa Mheshimiwa Rais na upendo ambao watu walikuwa nao kwake, ambao nilishuhudia mwenyewe katika hafla hiyo, ilikuwa ni mkubwa sana.
And it was because of my experience in Tabora, where we undertook the road opening ceremony, that we're here today to continue the celebration of Tanzania in the road sector.
Na nikasema ni kwa sababu ya uzoefu wangu pale Tabora ambako kubwa kuzindua barabara. Lakini sasa tupo hapa kuendelea na sherehe hizo kusherehekea mafanikio ya Tanzania katika sekta.
So Quickly run through today's program.
Miundombinu. Sasa nitakwenda haraka haraka kuitaja programu hii.
We are here to celebrate achievements in Tanzania.
Tupo hapa kusherehekea mafanikio ya nchi ya Tanzania, na tukio hili limeandaliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ushirikiano na jarida la Actual.
This event is organized by the African Development Bank in partnership with ActioRoute. So on the program, we have the General Commissioner of ActioRoute, who's the CEO, Mr.
Kwa hiyo katika programu hii tuna kamishna mkuu wa Actual ambaye anaitwa Baba Ndiaye, ambaye ni Barthelemy Nkwame, nadhani yuko hapa.
Babacar Ndiaye, Mr. Bartholomew Kwame. Are you in the room? Yes, okay, Mr. Yes.
Okay, yuko hapo.
Okay.
Asante.
Mr. Bartholomew Kwame, he's the CEO of ActioRoute, so thank you very much for your hard work.
Huyu ni mtendaji mkuu wa Actual. Tunakushukuru sana kwa kazi kubwa unaifanya, lakini pia
Of course, Her Excellency doesn't need any introduction. And to the right of Her Excellency, we have a Vice President for Infrastructure, Vice President Solomon Quaynor.
yuko makamu wa rais anayejihusisha na miundombinu Solomon Nkwina.
Vice President Quaynor is Vice President for not just infrastructure, which includes transport, but he's also VP for industrialization and the private sector.
Makamu wa rais Quaynor ni makamu wa rais sio tu kwa miundombinu, lakini pia kwa viwanda, lakini pia anahusika na sekta binafsi.
For those of you who are familiar with the Bank Group's strategic operational priorities, the African Development Bank has five strategic priorities: Feed Africa,
Na kwenu ninyi mnaofahamu vipaumbele vya benki, Benki ya Maendeleo ya Afrika ina vipaumbele vitano: kulisha Afrika,
Electrify Africa, Industrialize Africa, Integrate Africa, and improve the quality of life for Africa.
kusambaza umeme Afrika, kukuza viwanda Afrika, lakini kuleta mtengamano Afrika na kuboresha maisha ya watu barani Afrika.
So Vice President Quaynor has two of those five strategic operational priorities within his portfolio.
Kwa hiyo makamu wa rais Quaynor ana vipaumbele viwili kati ya hivyo vitano katika portfolio yake, na katika hatua hii nitaenda kumwalika mkurugenzi wa miundombinu Michael Salemu aje hapa kwenye mimbari kutoa maneno machache ya ufunguzi.
So at this juncture, I am going to invite our Director for Infrastructure, Mr. Michael Salawu, to the podium to deliver the opening remarks for this session. Thank you very much.
Karibu sana.
Thank you very much, Patricia.
Asante sana Patricia.
And Your Excellency, Vice President,
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais na washiriki,
and dear delegates. I have a presentation to make, which should be showing on the screen very soon.
nina wasilisho ambalo litakuwa likionyesha mambo machache.
But let me again also welcome you to this event to say that we are here today to celebrate Her Excellency for her work in infrastructure, particularly for the road infrastructure.
Naomba niwakaribishe tena katika tukio hili. Tupo hapa kumsherehekea Mheshimiwa Rais kwa mafanikio katika sekta ya miundombinu hasa barabara.
So my presentation is about 4 or 5 slides that will put an emphasis of why infrastructure is very important to economic development.
Kwa hiyo kutakuwa na wasilisho fupi kabisa, slide kama 4 au 5, kwamba ni kwa nini miundombinu ni muhimu katika maendeleo ya kiuchumi.
Remove my mask. Next. So this is a snapshot of what we call infrastructure financing trend in Africa.
Kwa hiyo kwa kifupi tunaonesha namna miundombinu ya Afrika ilivyo.
African government have been leading the way in financing their own infrastructure, which is to be commended.
Serikali za Afrika zimekuwa zikigharamia miundombinu yao, na hicho ni kitu kizuri, na ndio maana tuko hapa kuweza kumsherehekea Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha njia kwa kugharamia miundombinu nchini Tanzania.
And I think that's why we are here again to celebrate Her Excellency for leading the way in financing infrastructure in Tanzania. You can see from my presentation here that 33% of infrastructure financing in Africa is financed by African governments.
Kwa hiyo asilimia 3 ya miundombinu barani Afrika inagharimiwa na nchi za Afrika, lakini pia taasisi ya Benki ya Afrika ndio imekuwa ni ya kwanza kugharamia na taasisi zingine zinafuata.
Only the financial institution like ourselves, African Development Bank, and others comes second. The third one is China, and then we have the private sector. But where does the money go?
Sasa pesa huwa inaenda wapi?
The money for infrastructure goes into transport primarily.
Pesa huenda kwenye usafiri kama mnaweza kuona kwenye skrini hapo,
So you can see over there, 1/3 of investment goes into transport sector. This has been consistent for the last 10 years or so, followed by the energy sector.
na tumefanya hivyo kwa miaka 10 iliyopita. Lakini pia inafuatiwa na nishati, alafu tuna maji, tuna tehama.
Energy, after that we have water, ICT, and multi-sector. Now that we see which sector is really leading the charge, the question I will ask is, in which region is this investment going?
Sasa tunaona sekta ipi inaongoza. Tunachojiuliza sasa ni eneo lipi ambapo tunapeleka uwekezaji huu, na ni serikali zote za Afrika zipo kwenye sekta hii.
And this has been fairly distributed. That means, again, that African government collectively and across the board have prioritized infrastructure. You can see that West Africa is leading the charge for the last 3 years, followed by Southern Africa, East Africa, North Africa, and Central Africa.
Unaweza kuona Afrika Magharibi ikiongoza ikifuatiwa na Afrika Kusini, Afrika Mashariki, Afrika Kaskazini na Afrika ya Kati.
But this has been evenly distributed, again, to show the consistency in the vision that African government have put to infrastructure.
Kwa hiyo tumeendelea kutoa fedha kwa usawa katika bara zima la Afrika.
Now, the bank.
Sasa
Over the last 30 years or so, we have put about 700 billion investment
kwa miaka 30 iliyopita tumetoa Bilioni 7, sio tu katika barabara, lakini kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi wake.
And this is not just to build roads, as we'll see on the next slide, it's to really spur economic development. And that's what we are here for. Objective is what we are concerned about.
Kwa hiyo haya ndio malengo yetu.
In Tanzania alone, from 1967 to 2022, the bank has committed 4.11 billion for road sector infrastructure.
Na katika Tanzania peke yake, kuanzia mwaka 1967 mpaka 2022 imetoa bilioni 2.2, bilioni 4.2 kwa ajili ya sekta barabara peke yake.
So 25 transport projects approved by the bank in this period, cumulatively about 1.2 billion. So this is what is changing the landscape in Tanzania.
Kwa hiyo hii ndio inabadilisha mchezo wote nchini Tanzania na kuleta maendeleo.
This is what is bringing development in Tanzania, and this is what we want to continue doing.
Nataka tuendelee kufanya hivyo.
Next. Now, how does transport spur economic growth in our countries?
Sasa ni namna gani usafiri unachangia kwenye ukuaji wa uchumi?
And you can see through this
Mnaweza kuona kwamba kuangalia picha hiyo kwamba sekta ya usafirishaji inaongeza sana ufanisi.
picture that I have on the slide that transport sector creates a lot of efficiencies. You are able to move goods in efficient manner from point A to point B, from production to market, in a cost-effective way.
Unaweza kusafiri kutoka eneo moja hadi jingine kwa haraka na kwa gharama ndogo, na hivyo ndivyo inaongeza ushindani wa chumi zetu ambao utaendelea utaongeza kasi ya kuyafikia masoko na kuongeza thamani, lakini pia kukuza viwanda ndani ya bara letu na kutengeneza ajira.
And that's how it's translated into competitiveness in national economies, which will expand on market access, which will create value addition, and in turn also scale up industrialization in the continent, which will create jobs and wealth. So this virtuous cycle is what we believe Her Excellency is promoting in Tanzania by investing in infrastructure.
Kwa hiyo mzunguko huu ndio ambao Mheshimiwa Rais anafanya nchini Tanzania kupitia miundombinu.
So infrastructure not for infrastructure's sake, but infrastructure to create a virtuous cycle in economic development.
Kwa hiyo miundombinu sio tu kwa ajili ya miundombinu hiyo, lakini unachochea uchumi kwa sekta mbalimbali.
Next. Now, how do we deliver this in the bank?
Sasa tunafanyaje kwenye Benki ya Maendeleo Afrika?
Patricia just mentioned now that Vice President Quaynor is in charge of two key
Tumesema kwamba Rais Quaynor anashughulikia maeneo mawili,
high five objectives, but I would say that Vice President contributes to all five of them through transport.
lakini pia anachangia kwenye vipaumbele vyote vitano, lakini hasa kwenye usafiri.
And that's what you have here. First is Feed Africa.
Kwanza kuna kulisha Afrika,
Transport contribution to agricultural sectors is not to be demonstrated.
lakini usafiri unachangia kwenye kukua kwa sekta ya kilimo.
We know very well in many of our countries that we suffer from post-harvest losses because of the absence of the road, and when they exist, they are in bad shape.
Tunajua vizuri sana tunapata shida sana kupata hasara baada ya mavuno kwa sababu ya ukosefu wa barabara, na ndiyo maana miundombinu ya barabara inatatua changamoto hiyo.
That's what road infrastructure is going to address. And that's also very important as we start creating agro-processing zones to add value to agricultural commodities, create transformation, and create jobs.
Hilo ni muhimu sana, hasa tukienda kwenye kanda za uchakataji wa mazao ili kuongeza thamani na kuweza kuzalisha ajira.
Transport is needed to expand that industry.
Kwa hiyo ni lazima tuwe na usafiri ambao ni una ufanisi ili tuweze kukuza viwanda.
If you think about Light Up Africa and Power Africa, you might think this is energy.
Na tukifikiria kuhusu kuiangaza Afrika, na tunajua kwamba sekta ya usafirishaji ndio inatumia nishati kubwa.
But transport sector is the #1 client of energy consumption through cars, airplanes, railways. They are pumped by energy.
Tuna reli ambazo zinatumia nishati ya umeme.
So transport sector, as we move in the next generation of transport sector, which is going to be climate resilient infrastructure, we are going to be having to mitigate those by going for green infrastructure.
Kwa hiyo sekta ya usafirishaji katika kizazi cha sasa itakuwa ikitumia pia nishati ya umeme, na lazima tutumie umeme ambao hauchafui mazingira.
That will be, train running on electricity. You have cars running on hydrogen and electric vehicle, or airline transport, doing hydrogen and so forth.
Na tuna magari ambayo yanatumia gesi, yanatumia umeme,
So that's the contribution that transport sector is making to help us to achieve the mitigation and climate resiliency that we are looking for.
na huo ndio mwelekeo wa sasa na ndio mchango wa sekta ya usafirishaji ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
If you integrate Africa without connectivity, you cannot move from country A to country B.
Lakini pia hatuwezi kuleta mtangamano wa Afrika ukiunganisha Afrika bila kuwa na mtandao wa barabara au usafirishaji.
Neither can you transport goods from country A to country B, or simply just linking countries together so people can move from country A to country B.
Ni lazima kuunganisha ili watu waweze kutoka katika nchi moja kwenda nchi nyingine, na ndio maana barabara inaweza kuchangia kwenye mtangamano wa Afrika.
That's what transport is at the heart of integration. Africa is a massive continent. You travel from Tunisia to Cape Coast, you're going to spend the whole day on the plane.
Unataka kusafiri kutoka Tunisia mpaka kusini.
So you need long distance infrastructure to move from point A to B, and that's what transport is delivering.
Kwa hiyo ni lazima kuwe na barabara ndefu kabisa kutoka eneo moja hadi eneo jingine.
So transport is opening up markets.
Kwa hiyo usafiri pia unafungua masoko, lakini pia unafungua maeneo ya uzalishaji kwenda kwenye masoko.
Transport is moving, connecting production to markets, and transport is also facilitating cross borders transactions. So transport is at the heart of regional integration.
Kwa hiyo usafirishaji ni kitovu kabisa cha mtangamano wa Afrika.
Industrialized Africa, if you want to improve supply chains, you need transport. If you want to set up industrial zones and parks, you need transport to power industry and have industry meet the market and also have people supply and demand of industrial goods.
Lakini kama tunataka kuboresha mnyororo wa thamani, ni lazima tutumie usafirishaji ili tuweze kuviongezea nguvu viwanda vyetu na viweze kuzalisha bidhaa ambazo zinatosheleza masoko.
The last one but not least is improving the life of people of Africa.
Lakini la mwisho ni kuboresha maisha ya Waafrika, na usafiri unatoa fursa.
Transport creates opportunities. Transport is a social lift that can lift people from poverty to wealth creation.
Usafiri unainua watu kutoka kwenye umasikini kwenda kwenye utajiri, kwa sababu kutokana na usafiri Kama hakuna usafiri, watu wanatengwa kijiografia.
Because without transport, people are excluded. You have social exclusion, you have geographical exclusion, So transport not to be seen as just a hard infrastructure, but it's a lift to wealth creation by improving people's lives.
Lakini usafirishaji ni kigezo ambacho kinainua watu kutoka kwenye uchumi, lakini pia inatoa usalama kwa nchi zetu.
It's also providing security in our countries. Good roads between the rural area and urban area, you are about to security also in the rural area and to reduce isolation.
Kama kuna barabara nzuri vijijini na mijini, unaweza kuboresha usalama wa watu na kupunguza watu kutengwa.
So transport here, you can see, is cut across the five high five of the African Development Bank, and we believe that's the transport that we want to deliver, integrated approach to transport, transport that bring about development, economic development, and that's what we start seeing in Tanzania, and that's what we want to celebrate today.
Kwa hiyo usafirishaji unagusa sekta zote na vipaumbele vyote vitano vya Benki Afrika. Tunataka mfumo ambao ni shirikishi wa usafirishaji. Tunataka tuone kama tunavyoona Tanzania, ndivyo tunavyotaka nchi zingine zifanye.
Next.
Twende mbele.
Now, having said all that, transport has to be in tune with the world of today.
Baada ya kusema hayo yote, usafirishaji ni lazima uendane na ulimwengu wa sasa.
So we cannot just build road, build transport, which will ultimately achieve economic growth, but we need to do it in a manner that's sustainable.
Hatuwezi kujenga tu miundombinu bila mwelekeo. Lazima tufanye kwa namna ambayo ni endelevu, lazima iwe salama, lazima kuwa na mifumo salama ya usafirishaji.
Transport needs to be safe. You need to have safe transportation system. Cars have to be in good shape. That is a policy side that we must enforce, standardization, and also build some safe road which will provide for people to walk around, women and children, and also dwellers that we see in our cities.
Kwa hiyo ni lazima tufanye hivyo, tuwe na viwango. Ni lazima tujenge barabara ambazo zina maeneo ya kupita watu, watoto, wanawake.
So a safety is at the heart of the design of transport project, and that's what we do at African Development Bank.
Kwa hiyo usalama ni jambo la muhimu, la kigezo muhimu katika usanifu wa barabara.
Sustainability is how do we continue to deliver transport infrastructure.
Na uendelevu, namna ambavyo tunaendelea kujenga miundombinu ambayo inaendelea kuboreshwa siku hadi siku.
We know very well that the government fiscal space may be constrained, so we need to think innovative financing mechanism, and also thinking of a green infrastructure that will propel our economies in the future of development.
Lazima tuwe wabunifu katika hilo. Lakini pia lazima tuzungumzie kuhusu miundombinu ya reli ambayo itakuwa kichocheo cha maendeleo kwa kizazi cha sasa.
So therefore, we are thinking at the African Development Bank to support countries to do the next generation of road infrastructure.
Kwa hiyo tunafikiria kwamba tunataka katika kizazi kijacho benki iendelee kusaidia nchi katika kuweka miundombinu hiyo ya kisasa.
And I think I'll end here. And thank you very much for your attention. Thank you.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Let's give Mike another round of applause.
Sasa tumshangilie mwasilishaji hapa.
You know, what I really liked about Mike's presentation was the cross-cutting and the catalytic aspect of the transport sector and the impact of road construction for growth.
Unajua ambacho ninakipenda katika wasilisho hiyo ni kwamba limekuwa likigusa katika kila sekta na ameonyesha athari na manufaa ya ujenzi wa barabara na hasa katika ukuaji wa uchumi.
And well, yesterday, President Adesina said that when women win, everybody wins.
Jana Rais Adesina alisema kwamba kama wanawake wakishinda basi kila mmoja anashinda.
President Samia is often referred to as Mama Samia in Tanzania.
Sasa Mheshimiwa Samia anaitwa Mama Samia nchini Tanzania.
So when the roads are built, everybody wins, right?
Kwa hiyo barabara zikijengwa basi Afrika nzima inashinda.
So another round of applause, please.
Tumshangilie tena mama huyu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Thank you very much, Mike. So let me now turn to the organizers of this event, Route.
Asanteni sana. Na sasa niende kwa waandaaji wa tukio hili Acturut, na
And now I am going to call on Mr. Bartholomew Kwame to give us a background of the award ceremony, what happens every year, to give us an indication of when these ceremonies started, the rationale behind them, the other heads of state that have been awarded these trophies, and the reason for the award of this trophy.
nitamwomba Bartholomew Kwame atupe historia hii ya tuzo hii ambacho kila mwaka hufanyika, atuonyeshe tu hizi tuzo zilianza lini na wakuu wa nchi wengine ambao wameshapata tuzo kama hii.
So over to you, please, Mr.
Na sasa Mheshimiwa Kwame, tafadhali.
Kwame. Thank you.
La traduction marche, donc est-ce que je peux parler en français?
Nadhani ukalimani unaendelea.
Can I talk in French so you can have the original message?
Sasa ninaomba nizungumze kwa Kifaransa kwa sababu kuna wakalimani hapa. Kwa hiyo mnaweza kupata ujumbe ule wa asili nikiongea kwa Kifaransa, mtapata ujumbe ule ambao haujabadilishwa kwa namna yoyote, lakini najua kuna wakalimani hapa.
Excellence,
Mheshimiwa
Madame Samia Suluhu Hassan,
Mama Samia Suluhu Hassan,
someone from the technical,
tafadhali ninaomba mtu mmoja kutoka ile timu ya kiufundi, watu wa TEHAMA.
okay.
Nafikiri tuko sawa.
Excellence,
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan,
Madame Samia Suluhu Hassan, Présidente de la République unie de Tanzanie, vainqueur du Super Prix Grand Bâtisseur, Trophée Babacar Ndiaye 2022.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mshindi wa tuzo kuu ya mjenzi mkuu ya Babacar Ndiaye mwaka 2022.
Excellence, Monsieur le Vice-président
Waheshimiwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais Solomon Kwino
Solomon Quenot, représentant le président Adesina. Excellence, Mesdames et Messieurs
ukimwakilisha Adesina, waheshimiwa mabibi na mabwana,
les plus hautes autorités de la République du Ghana.
viongozi wakuu wa Jamhuri ya Ghana, Mheshimiwa mabibi na mabwana, ninazingatia itifaki kamili.
Excellence, Mesdames et Messieurs, tout protocole observé. En commençant mon propos, je voudrais avoir une pensée pieuse pour son Excellence Dr Babacar Ndiaye, ancien président de la Banque africaine de développement
Na napoanza hotuba yangu, ningependa kutoa heshima kwa Mheshimiwa Dr. Babacar Ndiaye, Rais wa zamani wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kati ya mwaka 1985 hadi 1995, ambaye ndiye alikuwa kitovu cha tukio hili na ambaye dhamira yake kwa ajili ya barabara na miundombinu ya usafirishaji inatambuliwa na watu wote, na
de 1985 à 1995, qui a inspiré cet événement et dont l'engagement pour la route et les transports a été reconnu de tous. Je voudrais saluer sa mémoire et remercier sa famille pour ce que leur fils a été et pour l'héritage qu'il a laissé à l'humanité.
tunamkumbuka sana, lakini tunaipongeza sana familia kwa sababu ya kazi pia ambayo mtoto wake anaifanya, lakini pia kwa urithi alioacha kwa dunia.
Je voudrais aussi exprimer ma profonde gratitude aux plus hautes autorités ghanéennes et particulièrement à son Excellence M.
Ningependa pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa mamlaka za Jamhuri ya Ghana na hasa Mheshimiwa Nana Akufo-Addo, Rais wa Jamhuri ya Ghana, kwa ajili ya ukarimu wake mkubwa na huduma zote tulizozipata tangu tulipofika nchini hapa.
Nana Akufo-Addo, président de la République du Ghana, pour l'hospitalité et pour toutes les facilités dont nous bénéficions depuis notre arrivée dans la cité d'Accra. Bienvenue à tous à la conférence finale de Africa Road Builders Trophée Babacar Ndiaye 2022 à l'occasion des assemblées annuelles de la BAD, et ce, après la conférence inaugurale qui s'est tenue le 31 mars 2022 à Abuja, au Nigeria.
Karibuni nyote kwenye mkutano wa mwisho wa tuzo ya Babacar Ndiaye 2022 ya wajenzi wa barabara barani Afrika, ambayo ni sehemu ya mikutano ya mwaka ya Benki ya Maendeleo ya Afrika, na ndiyo maana hii inafuata mkutano uliofanyika tarehe 31 mwezi Machi 2022 huko Abuja, Nigeria.
Parce que nous sommes ici ce matin, sur cette terre d'Accra, sur cette terre africaine, pour reconnaître le mérite d'une grande dame d'État.
Na kwa sababu tupo hapa leo hii asubuhi katika ardhi ya Accra na katika hii ardhi ya Afrika ili kutambua mchango wa
Je voudrais vous demander de vous lever et de faire un standing ovation pour son Excellence Madame Samia Suluhu Hassan, présidente de la République unie de Tanzanie.
mwanamke mzalendo. Sasa niwaombe ninyi nyote msimame na kushangilia kwa ajili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mshindi wa tuzo kuu ya mjenzi mkuu ya Babacar Ndiaye.
Standing ovation, please.
Shangwe kwa Mheshimiwa Rais tafadhali.
Son Excellence Madame Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan,
You can sit down, please.
mnaweza kuketi tafadhali.
Son Excellence Madame Samia Suluhu Hassan,
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan,
présidente de la République unie de Tanzanie, vainqueur du Super Prix Grand Bâtisseur Trophée Babacar Ndiaye 2022.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye mshindi wa tuzo kuu ya mjenzi mahiri ya Babacar Ndiaye kwa mwaka 2022.
Je voudrais m'approprier le discours de Son Excellence Monsieur Muhammadu Buhari, président de la République fédérale du Nigeria, dont vous avez copie dans le journal Actuel qui vous a été distribué.
Na sasa napenda kunukuu maneno ya Mheshimiwa Muhammadu Buhari, Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Nigeria, ambayo umeona kwenye jarida la Actuality,
Et dit que ce mercredi 25 mai 2022 est un jour de fierté, un jour où l'histoire de la Renaissance africaine tant attendue commence.
Na anasema kwamba hii tarehe 25 mwezi Mei 2022 ni siku ya fahari, ni siku ya historia ya mapambazuko ya Afrika iliyosubiriwa kwa muda mrefu, na kupongeza sana.
C'est une citation, fin de citation. Ce jour, nous le dédions à son Excellence Madame Samia Suluhu Hassan, présidente de la République unie de Tanzanie, vainqueur du super prix Grand Bâtisseur Trophée Babacar Ndiaye 2022.
Siku hii ni siku ambayo tunampa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mshindi wa tuzo kuu ya mjenzi mahiri ya Babacar Ndiaye 2022.
Merci, Madame la Présidente de la République unie de Tanzanie, pour l'espoir que vous donnez à travers toute l'Afrique.
Tunakushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa matumaini unayotoa kote barani Afrika.
Tout à l'heure, le comité de sélection donnera le détail des raisons qui ont conduit à votre désignation comme lauréat du trophée Babacar Ndiaye 2022.
Na hivi sasa kamati ya tuzo itatoa maelezo ya sababu ya kukuchagua wewe kama mnufaika wa tuzo hii.
Mais permettez-moi de reconnaître que votre leadership personnel a fait l'unanimité.
Lakini naomba mruhusu niweze kutambua uongozi wako binafsi umekubalika kote.
Il faut du leadership, en effet, pour développer les routes et les transports en Afrique.
Kwa hiyo inatakiwa kuwe na uongozi madhubuti ili kuweza kujenga barabara na miundombinu ya usafirishaji barani Afrika.
Et le thème de cette année qui est Construire des routes, bâtir des économies, nous le rappelle si bien.
Na kauli mbiu ya mwaka huu ni kujenga barabara, kujenga uchumi.
Ce super prix
Na tuzo hii kubwa ambayo umepewa Mheshimiwa Rais, kama ilivyokuwa kwa wote waliokutangulia, tunakupatia tuzo hii ili kukuhamasisha, kukutia ari uendelee kuendeleza barabara na mifumo ya usafiri katika nchi yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa Afrika kwa ujumla kupitia mashirikiano ya aina mbalimbali ulio nayo na mataifa mengine.
qui est à vous, comme à tous ceux qui vous ont précédé, nous vous le décernons pour vous encourager à développer davantage les routes et les transports pour votre pays, la République unie de Tanzanie, mais aussi pour toute l'Afrique, à travers les différentes coopérations que vous avez avec les autres États. Excellence, Madame la Présidente de la République unie de Tanzanie, votre pays a connu de grands dirigeants et vous êtes une très grande dirigeante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yako imekuwa na viongozi mahiri na wewe pia ni kiongozi mahiri sana.
Parce que ce trophée,
Lakini kwa sababu tuzo hii,
oui, vous êtes une très grande dirigeante.
ndiyo, wewe ni kiongozi mahiri sana, na kwa sababu tuzo hii imeandaliwa na wanahabari kwa uhuru mkubwa kwa kuangalia maendeleo ya bara hili, ningeomba kuwa uwe sauti yetu miongoni mwa wakuu wengine wa nchi.
Parce que ce trophée est organisé par des journalistes qui observent en toute indépendance et qui ont pour intérêt le développement du continent, je voudrais vous prier d'être notre voix près de vos pairs chefs d'État. Le trophée Babacar Ndiaye est leur instrument pour accompagner le développement de la route et des transports.
Tuzo hii ni chombo muhimu cha kusukuma maendeleo ya miundombinu ya barabara na usafirishaji.
C'est votre instrument. Mis en place par des journalistes africains, tous les Africains, tout en contribuant à ouvrir l'Afrique sur le monde.
Ni chombo chako ambacho kimeandaliwa na wanahabari wa Afrika kwa ajili ya Waafrika wote ili kuweza kuifungua Afrika kwa ulimwengu.
En 2020, le comité de sélection a désigné
Mwaka 2020 kamati ya tuzo ilitoa zawadi mbili maalum
deux prix spéciaux, deux prix spéciaux grands bâtisseurs de la route.
za mjenzi mahiri wa barabara, lakini tatizo la kiafya hatukuweza kufanya mkutano wa ana kwa ana kwa ajili ya kuzitoa zawadi hizo.
Mais la crise sanitaire n'a pas permis la tenue en mode physique des assemblées annuelles de la BAD, où ces prix spéciaux devaient être remis. C'est pourquoi nous voulions, avec votre permission, Excellence, Madame la Présidente de la République unie de Tanzanie, profiter de cette conférence finale 2022 pour remettre l'un de ces prix spéciaux qui revient au président de la Banque africaine de développement, j'ai nommé le docteur Akinwumi Adesina.
Kwa hiyo ndiyo maana tungependa kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, tutumie fursa hii ya mkutano huu wa 2022 kutoa tuzo mojawapo ya hizo tuzo maalum kwa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Dr. Akinwumi Adesina.
Je voudrais féliciter très chaleureusement le docteur Akinwumi Adesina au nom du comité, au nom du commissariat général et du comité de sélection.
Ningependa pia kupongeza sana Dr. Adesina Akinwumi kwa niaba ya kamisheni kuu na kamati ya tuzo.
Chacun de ces récipiendaires a démontré et continue de démontrer son engagement pour la route et les transports.
Kila mmojawapo wa wanufaika wa tuzo hii wameonyesha nia ya dhati kwa ajili ya kuendeleza barabara na miundombinu ya usafirishaji.
Je voudrais à présent exprimer toute ma gratitude à la Banque africaine de développement qui parraine cette initiative depuis 2016.
Na sasa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika ambao ndio wamefadhili mpango huu tangu 2016.
Je voudrais exprimer mon infinie reconnaissance, encore une fois, au président de la banque, Dr Akinwumi Adesina, mais aussi à toutes les équipes, notamment celle du vice-président Solomon Quenor.
Ningependa pia kutoa shukrani zangu nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Benki Dr. Akinwumi Adesina, lakini pia kwa timu zote hasa za makamu wa Rais Solomon Quennoux na timu zake.
Et dans son équipe, je note M. Mike Salaou, directeur par intérim du département infrastructure.
Namkumbuka pia Mike Salau ambaye ni mkurugenzi wa idara ya miundombinu, lakini pia namtambua nampongeza
Je note aussi, je voudrais aussi féliciter et remercier Le secrétariat général de la banque, conduit par le professeur Vincent Nemeli.
Sekretarieti kuu ya benki inayoongozwa na Profesa Vincent Meile.
Je remercie Madame Dominique Tabi, qui est l'une de ses collaboratrices les plus dévouées.
Ninakushukuru Mama Dominique Tabi ambaye amejitolea sana kwa shughuli hii.
Je remercie tous les country managers, et notamment les country managers du Nigeria, M.
Ninawashukuru pia mameneja wote wa nchi akiwemo meneja wa Nigeria, lakini pia wa Tanzania Mama Patricia Lavergne.
Lamine Bao, et de la Tanzanie, Madame Patricia Lavergne. Excellence, Madame la Présidente,
Mheshimiwa Rais,
vous avez déjà démontré que vous êtes pour la liberté de la presse et vous êtes en train de travailler pour que les médias se développent.
tayari umeonyesha kwamba ni muumini wa uhuru wa vyombo vya habari na unaendelea kuendeleza vyombo vya habari.
Nous avons apprécié votre déplacement à Arusha le 3 mai dernier, lors de la Journée internationale de la liberté de la presse.
Tumekupongeza ulipoenda Arusha tarehe 3 Mei mwaka jana kwa ajili ya siku uhuru wa vyombo vya habari.
C'est quelque chose qui est à saluer. Je voudrais qu'on l'applaudisse, s'il vous plaît.
Ni kitu ambacho tunakupongeza sana sana.
Où elle a reçu tous les journalistes de l'Afrique de l'Est. C'est quelque chose d'intéressant et qui va contribuer au développement de l'Afrique.
Waandishi wa habari wote walikuwepo kule. Ilikuwa ni jambo kubwa sana na itachangia kwa maendeleo ya Afrika.
L'histoire retiendra, Madame la Présidente de la République unie de Tanzanie, l'histoire retiendra à jamais votre nom comme une grande bâtisseuse, reconnue
Historia itakutambua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itakukumbuka siku zote. Jina lako litabaki kuwa wewe ni mjenzi mahiri
par des journalistes libres issus de toute l'Afrique.
na unatambuliwa na wanahabari wote huru wa Afrika.
Ne vous arrêtez pas de bâtir. Ne vous arrêtez pas de bâtir.
Usikome kuendelea kujenga.
Ne vous arrêtez pas de bâtir.
Endelea kujenga, endelea kujenga.
Excellence Madame Samia Suluhu Hassan, présidente de la République unie de Tanzanie, vainqueur du super prix Grand Bâtisseur Trophée Babacar Ndiaye 2022.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mshindi wa tuzo kuu ya mjenzi mahiri ya Babacar Ndiaye.
Excellences, Mesdames et Messieurs, selon la tradition, la prochaine conférence inaugurale de The Africa Road Builders Trophée Babacar Ndiaye aura lieu fin mars 2023 en Tanzanie.
Waheshimiwa mabibi na mabwana, mkutano utakaofuata wa wajenzi wa Afrika utafanyika mwishoni mwa Machi 2023 nchini Tanzania.
Nous nous réjouissons de ce que dès son arrivée à Accra, son Excellence Madame Samia Suluhu Hassan l'ait compris.
Na tunafurahi kwamba baada ya kufika hapa ACCRA, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekubaliana na hilo.
Nous voudrions vous dire infiniment merci, Excellence.
Tunapenda kusema asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Et vous dire que nous restons à la disposition de vos services pour la matérialisation de cet événement qui est fait pour célébrer le trophée que vous allez recevoir tout à l'heure avec votre peuple.
Na tunataka tuseme kwamba tupo tayari kwa ajili ya kufanikisha tukio hili ambalo itakuwa ni kushangilia ushindi wako Mheshimiwa Rais, ambapo tuzo utaipata muda mfupi ujao.
Nous en profiterons donc à fin mars 2023 pour désigner le prochain lauréat.
Na mwaka 2023 tutaweza tena kumtaja mshindi mwingine atakayefuata, lakini pia
Nous visiterons aussi toutes les réalisations qui font de la Tanzanie un grand pays.
tutatembelea miundombinu yote ambayo inaifanya Tanzania kuwa mshindi.
Mais nous n'en sommes pas encore là. Pour le moment, c'est le temps de Samia.
Kwa sasa ni siku ya Samia, ni muda wa Tanzania, ni wakati wa Tanzania.
C'est le temps de la Tanzanie et je vais dire à toute l'Afrique de se joindre à nous pour féliciter la présidente Samia, pour féliciter la Tanzanie.
Nataka Afrika nzima iweze kumpongeza Samia Suluhu Hassan, iweze kuipongeza Tanzania.
Vive la Tanzanie, vive l'Afrique, pleine de routes et de transports développés,
Na idumu Tanzania, na idumu Afrika. Afrika na Afrika ambayo iko tayari kuendeleza miundombinu ya barabara.
routes terrestres, rails, air, fleuves. Que Dieu vous bénisse tous.
Na Mwenyezi Mungu awabariki nyote, ninawashukuru.
Je vous remercie.
Thank you very much, Bartholomew.
Nakushukuru sana Bartholomew.
Thank you very much.
Asante sana.
The theme for this session is building roads, building economies.
Kauli mbiu ya kipindi hiki ni kujenga barabara na kujenga uchumi.
Your Excellency, what we just heard is that the reason why the African Development Bank, in partnership with AccuRoute, is presenting this award to you is because you have proven to us that you're a builder of roads and that you're building your economy.
Mheshimiwa Rais, na hii ndiyo sababu Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kushirikiana na ActiRoute inatoa tuzo hii kwako, ni kwa sababu umethibitisha kwamba wewe ni mjenzi wa barabara ili ujenge uchumi wako, na Benki ya Maendeleo ya Afrika ina fahari na kazi yako.
The African Development Bank is proud of your work. The African Development Bank appreciates your work, and the African Development Bank celebrates you.
Benki ya Maendeleo ya Afrika inakupongeza kwa kazi unazofanya, na Benki ya Maendeleo ya Afrika inakusherehekea Mheshimiwa Rais.
Your Excellency, you are an example to us all.
Wewe ni mfano kwetu sote.
Now, in my last statement, I mentioned that we would share the reason why Tanzania was selected,
Katika hotuba yangu iliyopita nilisema kwamba tutapewa sababu kwa nini Tanzania ilichaguliwa kwa ajili ya tuzo hii.
why Her Excellency was selected to receive the award.
Kwa nini Mheshimiwa Rais
What is so special about Tanzania?
alichaguliwa kupokea tuzo hii? Kuna jambo gani maalum katika Tanzania?
Why did journalists, the African Development Bank, a group of people came together to choose the strides that Tanzania has made in the road sector?
Kwa nini watu wote waliamua kuchagua mafanikio ya Tanzania katika sekta ya barabara na kutoa tuzo?
So I am going to now invite Mrs.
Kwa hiyo sasa
Carien du Plessis, who is a member of the selection committee.
nitamwalika Carien du Plessis ambaye ni mjumbe wa kamati ya tuzo, anatoka Afrika ya Kusini.
She is from South Africa. She came all the way to share with us why Tanzania was selected to receive the trophy this year.
Amekuja hapa ili aweze kutueleza kwa nini Tanzania ilichaguliwa kupokea tuzo hii.
Mrs. du Plessis, please. Thank you.
Tunakukaribisha mama, utupe maelezo hayo.
Thank you so much for that.
Asante sana kwa hilo.
My name is Carien du Plessis.
Jina langu ni Carien du Plessis, ni mwanahabari kutoka Afrika Kusini na ni mjumbe wa kamati ya tuzo, na kuna idadi kubwa ya wanahabari.
I'm a journalist from South Africa. And on the selection committee, there's a number of journalists from a number of African countries. I can't remember exactly how many we are. I think we're about 10 or 15.
Tuko wengi na sikumbuki idadi, lakini ni zaidi ya 15.
Unfortunately, not everybody could be here today, but I was tasked to read our press release from our meeting in Nigeria recently on why we selected President Samia Suluhu Hassan for the award.
Kwa bahati mbaya sio kila mmoja ambaye angeweza kuwepo hapa, lakini mimi nitakiwa nisome kile ambacho tulikiandaa kule Nigeria hivi karibuni kuhusu sababu za kumchagua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya tuzo hii.
And I'm reading it on behalf of our spokesperson, George Orizu, who also couldn't be here.
Kwa hiyo sasa nataka nisome kwa niaba ya wengine wote ambao hawakuwepo hapa.
So the date of our press release was March the 31st, which was the date of the meeting where we chose the president for the award.
Na sasa tulikaa tarehe 31 mwezi Machi ambako tulimchagua rais kwa ajili ya tuzo, na wajumbe wa kamati ya Babacar Ndiaye walikutana Machi 29 mwaka 2022 kwa mkutano wa njia ya kimtandao kwa ajili ya kumchagua mnufaika wa tuzo kwa mwaka 2022.
The members of the Selection Committee of the Africa Road Builders Trophy Babacar Ndiaye met on March 28, 2022 by video conference as part of the annual meeting to designate the winner of the Super Prize Great Builder Trophy Babacar Ndiaye 2022. We met physically on March 31st, 2022 in Abuja, Nigeria, on the occasion of the inaugural conference 2022 to confirm the results of our work.
Tukakutana uso ana kwa ana tarehe 31 Machi Abuja, wakati kulikuwa na mkutano wa ufunguzi wa 2022 kwa ajili ya kutoa matokeo ya kazi yetu, na mkutano ulihudhuriwa na wawakilishi kutoka vyombo vya habari mbalimbali barani Afrika.
The meetings were attended by representatives of several media from all sub-regions of Africa. The selection committee worked on the basis of the 2022 report made by the Network Media for Infrastructure and Finance in Africa, or MIFA.
Na kamati ya tuzo ilitumia vigezo vya 2022 ambayo ilifanywa na AMIFA, na kamati hiyo ilizingatia pia taasisi za kimataifa na mashirika ya kimataifa kuhusu barabara na miundombinu ya usafirishaji Afrika.
The selection committee also took into account the public reports of international institutions and organizations on roads and transport in Africa, as well as all relevant publications available and consultable in the areas considered.
Na taarifa zote zipo kwenye mtandao, na tukumbuke kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni kujenga barabara na kujenga uchumi.
It should also be remembered that the central theme of this year's work is building roads, building economies. At the end of the deliberations, the Selection Committee adopted the following.
Na mwisho, wakati wa maamuzi, kamati ilifanya maamuzi yafuatayo kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliyechaguliwa kuwa mpokeaji wa tuzo kuu ya mjenzi mahiri ya Babacar Ndiaye kwa mwaka 2022.
Her Excellency Mrs. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, is designated laureate of the Super Prize Great Builder Trophy Babacar Ndiaye 2022. First of all, for her personal leadership and for the huge commitments and investments to expand
Kwanza kabisa kwa ajili ya uongozi wake binafsi na nia yake dhahiri ya kupanua barabara na mitandao ya usafirishaji nchini Tanzania.
road and rail transport network in Tanzania. In addition, the Selection Committee noted the support of the Africa Development Bank with an envelope of $290 million as part of the revitalization of road, rail, and air transport in the country.
Lakini pia kamati ilitambua mchango wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kutoa dola bilioni 2.9 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara na miundombinu ya usafiri wa anga nchini Tanzania.
The committee also took into account the $172.2 million or 398.3 billion Tanzanian shillings contract awarded on February the 8th to the Chinese Corporation Limited for the supply of 1,430 modern freight wagons.
Lakini pia walizingatia bilioni 330 ambayo ilitolewa kwenye kampuni ya China kwa ajili ya kutoa mabehewa.
The committee thus salutes the efforts of the operator, Tanzania Railways Corporation.
Kwa hiyo kamati inatambua kazi ambayo inafanywa na shirika la reli Tanzania, na Afrika nzima imetambua mradi huu mkubwa nchini Tanzania.
All of Africa has its eyes on Tanzania for the implementation of this ambitious program. Finally, the Selection Committee followed with interest the official launch of the construction of the historic project of the Outer Ring Road of the city of Dodoma.
Lakini pia mwisho, Tanzania ilifuatilia kuhusu uzinduzi wa mradi mkubwa wa barabara ya mzunguko jijini Dodoma ambayo ilikuwa ni tarehe 11 Februari, akiwepo Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr.
It was on February 11, in the presence Of the Tanzanian President Samia Suluhu Hassan and Dr. Akinwumi Adesina, President of the African Development Bank.
Akinwumi Adesina, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika.
The Selection Committee extends its warmest congratulations to President Samia Suluhu Hassan and the people of Tanzania.
Kwa hiyo kamati inatoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na wananchi wa Tanzania, na utoaji wa tuzo utafanywa katika mkutano huu wa mwisho wa wajenzi wa barabara barani Afrika.
The presentation of the trophy will take place at the final conference of the Africa Road Builders Trophy Babacar Ndiaye, scheduled on the sidelines of the annual meetings of the Africa Development Bank, which is where we are. The Selection Committee invites all African states to increase the level of their efforts in the area of transport development, a major factor in economic development.
Na sasa na huu ndio mkutano, na kamati inawataka wakuu wote wa nchi katika bara Afrika waongeze jitihada katika ujenzi wa miundombinu, na kamati inapongeza washindi wote wa tuzo hii ya Babacar Ndiaye.
The Selection Committee salutes the former winners of the Super Prize Great Builder Trophy Babacar Ndiaye. We particularly thank His Excellency Muhammadu Buhari, President of the Federal Republic of Nigeria, for accepting the distinction awarded to him in 2021, and especially for accepting that the inaugural conference 2022 be held in Abuja, Nigeria.
Tunamshukuru pia Mheshimiwa Muhammadu Buhari, Rais wa Jamhuri ya Nigeria, ambaye alipokea tuzo hii mwaka 2021 na kukubali kwamba mkutano ule wa ufunguzi ufanyike Nigeria.
The Selection Committee also thanks the Minister of Public Works and Housing, His Excellency Honorable Babatunde Fashola San, and all the authorities, as well as the Nigerian people, for their availability and their commitment to the road and transport.
Lakini pia wanamshukuru Rais wa makazi Mheshimiwa Babatunde Fashola na mamlaka zote za Nigeria kwa kuwepo kwao na nia yao ya kuendeleza miundombinu ya usafiri na usafirishaji.
The Selection Committee thanks the Africa Development Bank and its President, Dr.
Lakini pia kamati inashukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika na Rais Akinwumi Adesina kwa ajili ya jitihada zake katika kugharamia miundombinu ya usafiri na usafirishaji barani Afrika.
Akinwumi Adesina, for the continuous effort in favor of road and transport throughout the continent, and for the sponsorship granted to the Africa Road Builders Trophy Babacar Ndiaye. Finally, the Selection Committee salutes the memory of Dr.
Na mwisho, kamati inapongeza na mpongeza Dr.
Babacar Ndiaye, former president of the AFDB, who inspired this event.
Babacar Ndiaye ambaye ni rais aliyepita wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambaye ndio chanzo cha tukio hili.
And this was on behalf of the Selection Committee. Thank you.
Nawashukuruni sana. Taarifa fupi kutoka kamati ya tuzo.
Thank you very much. Now,
Ninakushukuru sana.
as part of this session, there's a newspaper that is being distributed.
Kama sehemu ya kipindi hiki kuna gazeti ambalo linasambazwa,
So I'd like to request that you all pick up a copy of the newspaper, which provides background information on these awards.
upate nakala ya gazeti hilo ambalo linakupa historia fupi ya tuzo hii.
In the past,
Hapo nyuma
there have been other heads of state that have gone through the rigorous process of being selected for this award.
kulikuwa na wakuu wa nchi wengine ambao pia walipitia mchakato huu wa uchaguzi kwa ajili ya kupewa tuzo hii.
In the past,
Na hapo nyuma
President Macky Sall received the award.
Rais Macky Sall alipopata hii tuzo, na
Of course, you just heard last year, the award was presented to President Buhari of Nigeria.
mwaka uliopita Rais Buhari wa Nigeria alipata, lakini pia Rais Ouattara alipewa heshima kwa mafanikio yake, lakini pia Rais Al-Sisi wa Misri, lakini pia Rais Uhuru Kenyatta alishapata hii tuzo.
President Ouattara was also honored for his strides in the road sector. President El Sisi of Egypt, as well as President Uhuru Kenyatta. Her Excellency President Samia Hassan would be first female head of state to receive this auspicious award.
Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakuwa ni wa kwanza, ni rais wa kwanza mwanamke kupokea tuzo hii kubwa.
Of course, we have a vice president that's been quietly sitting, waiting for his turn.
Tuna makamu wa rais ambaye yuko hapa akisubiri zamu yake, lakini niwatambulishe pia
But let me also introduce you to our Director General for East Africa, who's also here in the room, DG Nana, if you could please stand up.
mkurugenzi mkuu kwa ajili ya kanda ya Afrika yuko hapa. Nana, unaweza kusimama kuone hapa?
She's here with us.
Yuko pale pamoja nasi.
She's the Director General for East Africa, including, of course, Tanzania.
Huyo ndo mkurugenzi mkuu wa Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania.
So at this juncture, VP Quaynor, I'm going to
Na sasa ninaomba
pass the mic over to you for your statement.
niweze kumpa fursa makamu wa rais hapo aweze kuzungumza, makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika.
Thank you very much.
So I think it's good afternoon now. So good afternoon, Your Excellency,
Habari ya mchana Mheshimiwa Rais.
President Samia Suluhu Hassan.
Rais Samia Suluhu Hassan, tumefurahi sana kuwa nawe na habari ya mchana kwa kila mmoja.
It's a pleasure to be with you. Good afternoon, everybody else. If you permit me, I'll take off my mask, Your Excellency. On behalf of President Adesina, who really wanted to be here, as you can see, he's on the cover of the newspaper with
Kwa niaba ya Rais Adesina ambaye alitaka kuwepo hapa lakini yuko na majukumu mengine.
Her Excellency, President Samia.
Alitaka kuwepo nawe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na tunaomba radhi kwamba hajaweza kuwepo hapa
I just wanted to apologize that he unfortunately couldn't be here because he's in the governor's dialogue Right now.
kwa sababu yuko kwenye mjadala na magavana wa benki.
So he asked me to represent. As a result of that, I don't have any prepared statements, but let me start off really with just a few comments based on my conversation with Her Excellency before coming out.
Kwa hiyo sijaandaa hotuba yoyote rasmi, lakini nitoe maoni machache kwa kuzingatia mazungumzo yangu na Mheshimiwa Rais Adesina.
As we were talking, the spirit of Babacar Ndiaye is not about just roads.
Tulipokuwa tukizungumza kuhusu Babacar Ndiaye, na hii sio tu kwa ajili ya barabara, lakini ilikuwa ni mtangamano wa Afrika, na mtangamano huo huanzia kwenye barabara, kwenye miundombinu.
It was really about integrating Africa. And integrating Africa starts with infrastructure. Roads, of course, but it's more than roads. So as I asked Her Excellency the President about what are the priority infrastructure projects going forward, she told me 4 regional roads and 1 national road.
Kwa hiyo nilivyomuuliza Mheshimiwa Rais Adesina kwamba kuna vipaumbele vipi katika miundombinu ya barabara, akasema viko vitatu, viwili, barabara za kikanda na barabara za ndani.
That is thinking integration. That is thinking CFTA. That is the way our leaders should think, because if we do not integrate Africa economically, we're not going to have the sustainable recovery we're looking for.
Na huo ndio mwelekeo ambao viongozi wa Afrika lazima wafikirie. Kwa hiyo kama hatuwezi kuiunganisha Afrika kiuchumi, hatuwezi kupata mafanikio tunayoyatafuta.
So, Your Excellency, thank you for thinking Africa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kufikiria kama Mwafrika, kwa kufikiria kwa niaba ya Afrika.
Thank you for thinking integration. But Your Excellency goes beyond roads.
Lakini Mheshimiwa Rais, umefanya, tukienda zaidi ya barabara, tunafikiria kuhusu rerwe.
We talked about railways. So it's really multimodal transport to integrate Africa.
Kwa hiyo ni mfumo unaoangalia sekta mbalimbali katika kuleta mtangamano barani Afrika.
And this is actually the approach we should be taking, because if you have a waterway, leverage it, because you ultimately are looking to connect economic centers.
Ni lazima tuangalie haya yote. Kwa hiyo kama una maziwa, una bahari, tumia miundombinu hiyo.
So once again, Your Excellency, thank you for thinking about the bigger picture and not just really looking at roads to nowhere.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia kwa sababu unayo picha pana ya usafirishaji na hujikiti kwenye barabara pekee.
So thank you very much. And yesterday when the president was on a panel and she was asked about what were some of the challenges that she had faced when she first took over.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na jana wakati Rais Adesina alikuwa akizungumza, aliulizwa kuhusu changamoto. Uliulizwa kuhusu changamoto.
So I think the first point you made, Your Excellency, was about woman power.
Na Mheshimiwa Rais, ulipoulizwa kuhusu changamoto, ulitoa jibu lifuatalo.
So I want to demonstrate also our woman power. And so the Director General, who's already been introduced, Nena, Patricia, who's just joined, I'm just a service provider.
Ulisema unataka kuonyesha nguvu ya mwanamke. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu ambaye ametajwa hapa, na mimi ni mtoa huduma tu.
Michael is just a service provider, but we have our own woman power.
Mimi ni mtoa huduma tu, lakini tunao na tunaye mwanamke ambaye ni mkurugenzi wa benki kwa kanda ya Afrika Mashariki.
And ultimately, the woman power would serve you, Your Excellency, and we would really deliver for Tanzania and also deliver for Africa.
Kwa hiyo na we Mheshimiwa Rais ni mwanamke mwenye nguvu. Kwa hiyo unachofanya Tanzania ni kwa ajili ya Afrika.
So the last comment I wanted to make is that, the spirit of Babacar Ndiaye really continues to be with the institution.
Lakini swala la mwisho ambalo nataka kulisema, unajua hii tuzo ya Babacar Ndiaye na ule msukumo wake ungalipo,
We really want to, at this time, make the CFTA, the African Continental Free Trade Area, a reality.
tunataka ukanda huru wa Afrika, ukanda huru wa biashara ya Afrika uweze kufanya kazi.
You heard about the sectors that I cover, industrialization, infrastructure, private sector, they're all linked.
Tumetaja sekta ambazo nazishughulikia, ambayo ni ukuzaji wa viwanda, miundombinu, lakini pia sekta binafsi.
And part of what we want to do is to make sure that we don't trade amongst ourselves just in terms of raw commodities, but we trade amongst ourselves in terms of value addition, because that is what is going to create the jobs.
Zote ziko pamoja, na kazi yetu tunataka kuhakikisha kwamba sio tu kufanya biashara kwa ajili ya kusafirisha mizigo, lakini pia katika kuongeza thamani.
We will support the SMEs in various value chains in the agro area.
Kwa hiyo tutasaidia viwanda vidogo vidogo, hasa katika mnyororo wa thamani katika sekta ya kilimo.
So, Your Excellency, I've actually been doing a lot of brainstorming with somebody from your staff.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukusanya taarifa nyingi.
Let me put him on the spot, Jafet. Because one of the things that we're doing is really working on youth entrepreneurship, women entrepreneurship.
Kimojawapo tunakifanya ni kuhusu ujasiriamali miongoni mwa wanawake na vijana.
I'm no longer youth, so I always want to find out what the youth are thinking.
Mimi sio kijana, lakini nataka kutafuta ni nini vijana wanafikiria nini.
And so it's good for me to actually speak to people across Africa to get inputs so that in the design of the Youth Entrepreneurship Investment Bank, we take into account what is really happening on the ground.
Nimekuwa nikitafuta hiyo. Kwa hiyo nikizunguka kote barani Afrika ili tuweze kupata mchango kuhusu yale ambayo tutakuwa tuyafanye kwa ajili ya ujasiriamali wa vijana.
So once again, thank you for lending me one of your resources for brainstorming.
Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kunipa rasilimali za watu wenu kwa ajili ya haya.
So let me end by saying once again, congratulations, Your Excellency.
Na nikihitimisha nikupongeze tena Mheshimiwa Rais.
And oh, the last thing I should say about Your Excellency, Your Excellency actually said, Solomon, yes, I as the leader would take the accolades.
Unajua, kitu cha mwisho cha kusema kuhusu wewe Mheshimiwa Rais ni kwamba ulisema wewe kama kiongozi unasema una timu kubwa nyuma yako, na hii ni ishara ya uongozi madhubuti.
However, there's a strong team behind me. For me, this is a sign of true leadership. Yes? Accountability when it works, accountability when it doesn't work, but recognizing the team behind you.
Kwa hiyo ni lazima kutambua mchango wa wengine, ndivyo unavyofanya.
So thank you for being a very good leader.
Kwa hiyo wewe ni kiongozi mzuri sana, na kwa baada ya kusema hayo ninahitimisha hapo.
On that note, thank you, Your Excellency.
Asanteni sana.
Thank you very much, VP Quino, for your inspiring remarks.
Asante sana Makamu wa Rais Quino kwa ajili ya maelezo yako mazuri.
Thank you.
Asante sana.
Of course, as the moderator for, well, as the MC for this session,
Kwa kweli kama msimamizi wa kipindi hiki
we've reached the point where we need to talk about East Africa, the bank's program in East Africa.
tumefikia hatua ambapo tunatakiwa tuzungumzie Afrika ya Mashariki na programu ya benki katika Afrika ya Mashariki, na hatujataja hasa ile reli ya kisasa katika Afrika.
Not a day goes by when the standard gauge railway is not mentioned in East Africa. Now, yes, we're here to celebrate building roads and building economies.
Tunasherehekea ujenzi wa barabara, tunasherehekea ujenzi wa uchumi, lakini sasa nitamwomba mkurugenzi mkuu wa Afrika Mashariki Mama Nana Mabutho aje hapa kwenye mimbari aweze kutupa taarifa fupi.
I'm now going to invite the Director General for East Africa, Madam Nana Mabutho, to take the podium, please. Madam Nana. When women win, everybody wins.
Mama Nana, maana mwanamke akishinda basi sote tumeshinda.
Your Excellency, good afternoon, and good afternoon, ladies and gentlemen.
Mheshimiwa, habari ya mchana, habari ya mchana kila mmoja.
I'm not one to make long speeches. When I was coming, I told them I'm happy that all I needed to do was to put on my Nigerian gele and just sit down.
Sitatoa hotuba ndefu, lakini nilipokuja nilisema kwamba ninafurahi na ambacho nitakusema ni kushangilia tu na kuketi, lakini sasa Patricia ameamua mimi nizungumze.
But Patricia decided to put me on the spot. I don't have much to say, but just to
Sina mengi ya kuzungumza, lakini
express my joy in being part of this celebration.
kutoa kueleza furaha yangu ya kuwa sehemu ya sherehe hizi.
I was supposed actually to be somewhere else, far away from the conference center this morning because I had been giving on the other engagements.
Nitakuwa eneo jingine mbali kabisa na eneo hili la sherehe, nilikuwa na kazi nyingine, lakini nikawaambia kwamba ni lazima niwepo hapa, siwezi kabisa kukosa.
But I told the team I was supposed to go with that they will have to go without me because I wouldn't miss this ceremony to support a woman leader in Africa.
Nikasema lazima nimuunge mkono kiongozi mwanamke barani Afrika.
Like Dr. Adesina will always say, and Patricia just said, that when women win, Africa wins.
Kama Dr. Adesina na Patricia ambapo wanasema mwanamke akishinda Afrika nzima inashinda.
So I'm glad that
Kwa hiyo nina furaha kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa kiongozi kwa muda mfupi, lakini anashinda kwa niaba ya wanawake wa Afrika.
President Samia just took over a few months ago, but she's making waves on behalf of the women of Africa. And I just want to say that as the Director General for East Africa, overseeing Tanzania and 12 other countries, and then having my sister Patricia also as country manager for Tanzania.
Na nilikuwa nikitaka kusema tu kwamba mimi kama mkurugenzi wa Afrika ya Mashariki nikisimamia Tanzania na nchi zingine, lakini pia na dada yangu Patricia ambaye ni meneja mkazi nchini Tanzania.
Your Excellency, you can always count on us.
Mheshimiwa Rais, unaweza kututegemea, unaweza kunipigia simu wakati wowote masaa 24 na mimi nitakuwa tayari kufanya lolote ambalo ni muhimu, kwa sababu usipofanikiwa wewe watatucheka sisi sote.
Take my number, call me 24/7, and we'll be there to do what is necessary. Because if you don't succeed, the men will turn around and laugh at all of us. So we have a responsibility to show the women, to show the men that what a man can do, that the women can do better.
Kwa hiyo tuna wajibu sisi kama wanawake kuonyesha kwamba, tuwaonyeshe wanaume kwamba kila ambacho mwanaume anaweza kufanya wanawake watafanya zaidi, na tumeliona hilo nchini Tanzania, na
And we have seen it in Tanzania, where we become the machine guns, and we are going to march on until the work that God has put in your hands is completed successfully.
tutaendelea kufanya kazi mpaka kazi yako ambayo Mwenyezi Mungu amekupa itakapokamilika.
On that note also, I would like to also introduce somebody who is very engaged in East Africa as well, and that is the Executive Director that represents the East African countries at the African Development Bank, Mr.
Lakini pia ningependa kumtambulisha mtu ambaye ni muhimu sana katika Afrika ya Mashariki, naye ni mtendaji mkuu anayewakilisha nchi za Afrika kwenye benki hii, Amos Chepto.
Amos Cheptoo. Your Excellency, he was also with us when we visited you in February at Dodoma.
Alikuwa nasi pia tulipokutembelea mwezi Februari pale Dodoma, na
He represents, I think, about 8 or 9 countries in East Africa and very much engaged in East African affairs.
anawakilisha kama nchi 8 au 9 ndani ya Afrika.
So I don't know if ED Cheptoo, you don't want to say anything, okay. You are not wearing a scarf like me, so you don't get that privilege.
Sijui kama utakuongea, nadhani hutaongea.
So thank you very much, and let's just get on with the business of the day.
Kwa hiyo nakushukuru sana. Ninaomba tuendelee na shughuli ya leo.
Thanks.
Asanteni.
Thank you very much. Another round of applause, please, for DG Nana.
Ninakushukuru. Tumshangilie tena huyu mama.
And Your Excellency, you just heard from the Director General herself that the African Development Bank stands with you every step of the way.
Mheshimiwa, umesikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu mwenyewe kwamba Benki ya Maendeleo ya Afrika inakuunga mkono katika safari yako yote ya uongozi.
Thank you very much. Now, we are now going to
Tunakushukuru sana. Na sasa tunaenda
view slides and presentation from TANROADS.
Tutaangalia baadhi ya mawasilisho kutoka TANROADS.
We've talked about the roads, we've heard about the roads, now it's time to see the roads.
Tumezungumza kuhusu barabara, tumesikia kuhusu barabara. Sasa tuone kuhusu barabara.
So we're going to invite the CEO of TANROADS, please, to the podium.
Na sasa tutamwomba mtendaji mkuu wa TANROADS aje atupe wasilisho fupi kuhusu barabara. Tuzione.
Your Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
First of all, I would like to introduce myself.
Kwanza kabisa ningependa kujitambulisha mwenyewe.
My name is Robertus Hussein Mativila, Chief Executive of TANROADS.
Ninaitwa Robertus Mativila, mtendaji mkuu wa TANROADS.
On behalf of the Minister of Works and Transport, Honorable Professor Makame Mnyaa Mbarawa, I will present technical aspects regarding roads and the transport infrastructure in general in Tanzania.
Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Mawasiliano Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, nitawasilisha masuala ya kiufundi kuhusu barabara na miundombinu ya usafiri kwa ujumla nchini Tanzania.
First of all, I would like again to congratulate Your Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, for winning the Babacar Ndiaye Trophy in recognition of your vision and prioritization in transport infrastructure development as a key enabler to Tanzania economy.
Na kwanza kabisa ningependa kukupongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kushinda tuzo ya Babacar Ndiaye kwa kutambua dira yako na vipaumbele vyako katika miundombinu kama kigezo muhimu cha maendeleo ya uchumi nchini Tanzania.
Thank you very much.
Tunakupongeza Mheshimiwa Rais.
Before presenting, there is a small clip of video showing some infrastructure, roads and railways.
Kabla ya kutoa wasilisho langu, kuna video fupi ikionyesha baadhi ya miundombinu ya barabara na reli.
Just a tip of it. I would like it to be shown before we present, just a short one of 2 minutes.
Kwa kifupi, ningalipenda kionyesho kwanza hicho kabla sijaendelea na wasilisho.
Please, can we see it?
Tafadhali ninaomba tukione kipande hicho.
Thank you very much. After that short video clip, I would like now to make few presentations regarding transport infrastructure in Tanzania.
Asante sana. Baada ya video hiyo fupi, ningependa sasa kutoa wasilisho fupi kuhusu miundombinu ya usafiri nchini Tanzania.
Please, can we go for the presentation?
Tafadhali tuingie kwenye wasilisho hilo.
As we have seen in the clip, we are presenting regarding this Development Bank of annual meeting of the Board of Governors.
Kama tulivyoona katika video hiyo, tunawasilisha ni kwenye hii mkutano wa bodi ya magavana wa Benki ya Umoja wa Afrika tunawasilisha hili wasilisho.
Next, please. This is just a presentation outline.
Hiyo ndio mwongozo wa wasilisho letu.
Hiyo ndio outline yenyewe.
We are showing where Tanzania it is. In the video it has shown the population of Tanzania as of 2020 is 59.73 million people, and it shows the borders of Tanzania with the other countries.
Tunaonyesha pahala Tanzania ilipo. Mmeona kwenye video imeonyesha idadi ya watu kwa 2022 ni milioni 57.9 na inaonyesha mipaka ya Tanzania na nchi zingine.
But importantly, Tanzania serves as a major gateway to Eastern Africa and SADC countries.
Lakini cha muhimu zaidi, Tanzania ndiyo lango kubwa la Afrika Mashariki na nchi za SADC.
We are showing the Tanzania Road Network. Tanzania Road Networks has a total of 180,792 kilometers of public roads, where a total of 36,361.95 kilometers are national roads, which are trunk and regional roads, and these are administered by TANROADS, an executive agency of the Ministry of Works and Transport.
Tunaangalia hapa mtandao wa barabara ambao ni kilomita tuna mtandao wa barabara wa jumla ya kilomita 180,789,
These national roads are the key roads to the economy as they connect regions and connect Tanzania and the other countries.
lakini pia jumla ya kilomita 36,361 ni barabara za kitaifa ambazo zinaitwa trunk roads, na jumla ya kilomita 147,429.77 kilomita ni barabara za wilaya ambazo ziko chini ya TARURA.
And there is a total of 144,900.77. These are district roads which are administered by Tanzania Rural and Urban Roads Agency and executive agency under the President's Office, Regional Administration and the local government. But TANROADS is dealing with the national roads for the economy, the biggest roads, these 36,361 are fewer in kilometer, but the important ones in economy.
Lakini TANROADS inajihusisha na barabara za kitaifa, zile barabara kubwa ambazo ni zaidi ya kilomita 36,000. Ni kilomita chache, lakini ndizo muhimu zaidi kwa uchumi.
As you can see in the histogram, there are paved roads for the trunk roads.
Kama mnavyoweza kuona katika taarifa hiyo, tuna barabara kuu ambazo
There is 9,251.91 kilometer, and for the regional roads, there is 2,259 kilometer. Others which shows like an orange are not yet paved.
barabara zingine hazijajengwa.
So the paved are 11,512 kilometer and unpaved is 24,850 kilometer not yet paved for the national roads.
Kwa hiyo zilizojengwa ni jumla ya zaidi ya kilomita 11,000.
The AFDB portfolio on road sector in Tanzania is that AFDB is an active development partner in providing financial support for development and improvement of roads.
Kuhusu kazi ambayo Benki ya Maendeleo ya Afrika imefanya nchini Tanzania, imeendelea kutoa msaada kwa ajili ya maendeleo ya barabara hii.
In the last 15 years, AFDB has funded a total of US dollar 2.1 billion to upgrade 2,315 kilometers of roads in Tanzania mainland, where 1,637.5 kilometers have been completed and 677.7 kilometers are ongoing.
Kwa miaka 15 iliyopita, Benki ya Maendeleo ya Afrika imetoa fedha ya jumla ya dola za Marekani bilioni 2.1 kwa ajili ya kuboresha barabara za jumla ya kilomita 2315 Tanzania bara na kilomita 1637.50 zimekamilika na kilomita 677 inaendelea.
Also in Tanzania, Zanzibar, in the last 15 years, African Development Bank has funded a total of USD 113.54 million to upgrade 139.48 kilometers of roads, including capacity building.
Na kwa miaka 15 huko Zanzibar, Benki ya Maendeleo ya Afrika imetoa dola za Marekani 113.5154 milioni kwa ajili ya kuboresha kilomita 139.48.
Also, in Zanzibar, since it is not connecting, integrating with the other countries because it is an island, they need also USD 120 million is still needed to upgrade various roads totaling to 200 kilometers.
Na Tanzania Zanzibar kwa sababu ni kisiwa, ni haiungani na nchi zingine, lakini wanahitaji sasa zaidi ya milioni 20 za dola za Kimarekani kwa ajili ya kuboresha barabara zake.
These are completed projects, which I may not mention here.
Na hapa ni miradi ambayo imekamilika, sina haja ya kuitaja yote, na yote imegharamiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika.
These are completed projects by AFDB. As you can see, Arusha Namanga, Singida Babati Minjingu, Iringa Dodoma, Tunduru Mtambaswala, and Ifakara Rondo for studies, construction of Arusha bypass, transport support program, which include Tabora Mpanda and Mbinga Mbamba Bay.
Kuna Arusha Namanga, Singida Babati Minjingu, Iringa Dodoma, Tunduru Mtambaswala, Ifakara Road Fas, alafu ile barabara ya Arusha bypass, lakini pia barabara ya Tabora Mpanda na Mbinga Mbamba Bay.
Tabora Mpanda just opened recently by the President of the United Republic of Tanzania.
Na hii ya Tabora Mpanda imefunguliwa hivi karibuni.
These are ongoing projects funded by AFDB, which include the BRT 2 Phase 2.
Na hizi ni barabara ambazo zinaendelea kujengwa zikigharamiwa na Benki ya Umoja wa Afrika.
Also there is Kakonko, Kabingo, Kibondo, Kasulu, Manyovu, 260 kilometer, and there is Tanga Pangani Bagamoyo Road, Dodoma City Outer Ring Road, Msalato International Airport, and the upgrading of Mnivata and Tandahimba Masasi.
Kuna pia ile ya barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi, kuna ile barabara ya Kakonko, kuna Dodoma, barabara mzunguko wa Dodoma, kuna Msalato uwanja wa kimataifa wa ndege, lakini pia kuna barabara ya Mnivata Tandahimba Masasi.
These all are under AFDB and ongoing.
Zote zinatolewa fedha na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Hii ni miradi inayoendelea.
Your Excellency, there are some roads for regional integration, apart from other roads within the country which are of economic importance, but for regional integration we have two roads of importance and where the studies were financed by African Development Bank.
Mheshimiwa Rais, kuna barabara za kikanda, ambazo sio za ndani ya nchi, na hizi ni za muhimu sana kwa uchumi na zinachangia kwenye mtangamano wa kikanda, na ziko mbili hasa muhimu, ambapo upembuzi yakinifu ulifadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika.
These include the Bugene Kasulo Kumnazi, 128.5 kilometers.
Kuna Bugeni Kasulu Kumnazi ambayo itasaidia kuunganisha Tanzania na Uganda, lakini pia tuna barabara ya Nyakahura
This is the integration between Tanzania and Uganda. And there is this upgrading of multinational road project for Nyakahura, Kumubuga, Murus. This for integration, regional integration with the Burundi.
Samba Kahumo ambapo inatuunganisha na Burundi.
Your Excellency, these are just explanation of those roads for integration.
Mheshimiwa Rais, haya ni maelezo mafupi ya barabara za kikanda kwa ajili ya mtangamano, na sitaweza kusoma hizi zote, lakini kuna gharama, kuna urefu wa barabara, lakini pia upembuzi yakinifu ulifanywa na Benki ya Maendeleo ya Afrika na wanaonyesha manufaa kiuchumi, na inayofuata inaonyesha Muruguga Rulenge Murugarama, lakini pia inaonyesha urefu na gharama zake na manufaa ya kiuchumi, na upembuzi yakinifu uligharamiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika.
In interest of time, I may not read all of them, but just the length it shows, the estimated cost, and the feasibility study was done by African Development Bank, and it shows the economic benefits. And this one which follow shows also for the Kumubuga, Rulenge, Murugarama, and it also shows the length, the estimated cost, the economic benefits, and the study was financed by African Development Bank. So these are requested to the bank if they can be financed for integration of regional integration.
Kwa hiyo hapa ni maombi yetu kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika kuweza kufadhili ujenzi wake kwa ajili ya mtangamano wa kikanda.
Your Excellency, may I request Engineer Kadogosa to come and present just a little on the issue of railways and the standard gauge.
Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Mhandisi Kadogosa aweze kutoa wasilisho fupi kuhusu reli na hasa ile ya kisasa ya SGR.
Thank you very much.
Ninawashukuru sana.
Her Excellencies, Vice President, first congratulations for the trophy.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakupongeza Mheshimiwa Rais kwa ajili ya tuzo hiyo.
We are very proud as Tanzania.
Tuna fahari sana sisi wa Tanzania.
Yeah, mine is a very short one, Her Excellency.
Mimi tazungumza kwa ufupi sana.
I have one slide.
Nina slide moja tu hapo.
Can you put the slide, please?
Hebu naomba nione hiyo slide tafadhali kwenye skrini.
Can you put the slide?
Tafadhali skrini hiyo tuweze kuiona.
The last slide.
Slide ya mwisho kabisa kwenye hilo wasilisho. Tafadhali.
Yeah, Her Excellencies, why we decided to bring a railway network as part of technical presentation?
Mheshimiwa Rais,
Two reasons.
tuliamua kujumuisha reli kwenye wasilisho hili ni kwamba tuna sababu mbili.
The first reason, Excellency, is the fact that currently we are in discussion with African Development Bank to see how they can facilitate the other part of connection, especially to DRC, Rwanda, and Burundi.
Kwanza ni kwamba kwa sasa tuko na majadiliano na Benki ya Maendeleo ya Afrika kuona namna ambayo wanaweza kusaidia ujenzi wa sehemu moja kipande kinachoelekea DRC, Rwanda na Burundi, na nimeambiwa kwamba baada ya kipindi hiki tutakuwa na mkutano.
And I'm told that after this session, we are going to have a meeting. So we thought that is better we have this presentation as part of technical presentation.
Kwa hiyo tukadhani ni muhimu tuweze kuwasilisha pia hii sehemu ya reli.
Now, the second reason why we bring railway, Her Excellency, is a question of synergy between roads and railway.
Lakini sababu ya pili kwa nini tunazungumzia reli, Mheshimiwa Rais, tunataka kuunganisha, kuna muungano kati ya barabara na reli, na uhusiano huo ni muhimu sana.
And that synergy is very important. I know the Vice President is talking about integration, part of the contribution or part of the 5 C's of African Development Bank is integration industrialization.
Tumesikia makamu wa rais akizungumzia kuhusu mtangamano ambao unachangiwa na vipaumbele vitano vya Benki ya Maendeleo ya Afrika.
And that you cannot talk about industrialization or integration without talking about railway.
Lakini akasema kuna mtangamano na ukuzaji wa viwanda, lakini huwezi kuyataja hayo bila kutaja reli.
So, Her Excellencies, government, they are putting a lot of money in terms of investment at the railway.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, benki toa fedha nyingi kwa ajili ya reli na
So far, they put more than $7.2 billion US dollars. They are investing for the first phase, but we are going to have a second phase.
wameshatoa zaidi ya bilioni 2. Na sisi Tanzania tutakuwa na fezi kadhaa.
The first phase is from Dar es Salaam all the way to Mwanza. That is we are aiming to link with Uganda, Kampala.
Tunayo awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza ambapo tunataka kuiunganisha na Uganda kule Kampala, lakini katika awamu ya pili itakuwa tunatoka Tabora hadi Kigoma ambayo inatuunganisha na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi na sehemu ya Rwanda.
But the second phase will be from Tabora to Kigoma. That's aiming to link DRC, Burundi, and part of and Rwanda. The vision behind, the thinking behind what you see is that for African or for the region to be able to trade, we should be able to cut down cost, logistic cost, but also cut down transit time between our port to our neighboring country, but also to make our road much more sustainable.
Na dira yetu, malengo yetu, kwa tunachoona ni kwamba kwa ajili kwa Afrika kuweza kufanya biashara miongoni mwao, lazima tupunguze gharama za usafirishaji, lakini tupunguze pia muda wa kuvuka mipaka yetu, lakini pia kufanya barabara zetu zidumu kwa muda mrefu, kwa sababu mizigo mikubwa lazima isafirishwe na reli, lakini hii itafanya barabara zetu zidumu kwa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia ukubwa wa nchi zetu unaweza kuona kwamba inakuwa kuna maana kubwa au kuna ufanisi mkubwa kiuchumi kuwa na reli.
You know, for the heavy cargoes, it has to go to the railway. But also that complement for our road to be much, much more sustainable, we need the railway, especially if you look on the geographical size of our country. You could see it makes much more sense or economic sense to have the railway. Her Excellencies,
Na Mheshimiwa Rais,
as all you have seen on the video and the presentation was done by colleague, what really does it mean?
kama tulivyoona sote katika video na katika wasilisho la ndugu yangu hapa,
That is leadership.
haya yote ndio yanamaanisha uongozi, na tunayafanya haya kwa ajili ya uongozi.
It's happening because of leadership. And we thank Her Excellency Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, for her effort to see that all this are happening.
Na tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake kuhakikisha haya yote yanatokea.
And the last, Her Excellency,
Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais,
I
I know the president of African Development, the Development Bank is much more, Dr.
Ninatambua kwamba Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr.
Adesina, who is very passionate when it comes to transforming African agriculture into a real business.
Adesina ana hamasa kubwa katika kubadilisha sekta ya kilimo, kuleta mageuzi kwenye sekta ya kilimo.
And we are very convinced that the effort by Her Excellency of making the integration between the ports and our neighbor country
Na jitihada za Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kuweza kuhusianisha bandari na kupeleka miundombinu kwenye nchi jirani itarahisisha zaidi maendeleo ya sekta ya kilimo.
will facilitate that idea to make it much, much more practical. Thank you.
Nawashukuruni sana.
Thank you very much for that very
Ninakushukuru sana mzungumzaji kwa wasilisho hilo
useful overview of the African Development Bank's interventions in the road sector in Tanzania.
fupi ambalo limeonyesha mchango wa Benki ya Maendeleo ya Afrika katika sekta ya miundombinu nchini Tanzania.
As I mentioned just last week, I witnessed the opening of the Tabora
Kama nilivyozungumza kwamba wiki iliyopita nilikuwa sehemu ya hafla ya ufunguzi wa barabara ya Tabora Katavi, na nilikuwa nimeshafika tu na ilikuwa ni shughuli yangu ya kwanza kabisa rasmi nchini Tanzania.
Katavi Road. I had barely presented my credentials, and it was my first official engagement in Tanzania. So, yes, thank you very much for the presentation on the SG, on the Standard Gauge Railway.
Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa wasilisho hilo kuhusu SGR.
Discussions are ongoing, and we will obviously continue the discussion on how the African Development Bank will support the expansion of the rail network in Tanzania.
Majadiliano yanaendelea na tutaendelea mazungumzo hayo kuhusu namna Benki ya Maendeleo ya Afrika itakavyosaidia hasa upanuzi wa mtandao wa reli nchini Tanzania.
Well, it's time for the moment that we've all been waiting for.
Sasa ni wakati wenyewe ambao sote tumekuwa tukiusubiri.
Your Excellency, we're here to celebrate you today.
Mheshimiwa Rais, tupo hapa kukusherehekea wewe Mheshimiwa Rais.
The African Development Bank,
Benki ya Maendeleo ya Afrika,
the African Development Bank is proud of your work and hence the reason why we're here.
Benki ya Maendeleo ya Afrika inayo fahari sana kwa kazi yako, na wewe ndio sababu ya sisi kuwepo hapa.
So we're going to now come forward with a trophy.
Sasa tutaileta tuzo hapa.
We are going to come forward with a trophy.
Tutaileta tuzo hapa mbele
And Vice President Quaynor
na makamu wa Rais Quaynor
will present the trophy to Her Excellency on behalf of President Adesina.
ataitoa tuzo hiyo kwa Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Rais Adesina.
But before then, Mr.
Lakini kabla ya hapo naomba tupate maelezo mafupi hapa.
Kwame would like to make a few remarks. Yes? Okay. Over to you.
Tafadhali
Okay. Your Excellency,
Mheshimiwa,
as I mentioned, in 2020, the selection committee
kama nilivyosema mwaka 2020 kwamba kamati ya tuzo
delivered a trophy, a special award for President Adesina for his personal leadership, for maintaining and addressing the international influence of his institution and in the maintenance of the highest rating of the rating agency over the past 5 years, and also by record increase in the capital of said institution.
kwamba tutakuwa pia na zawadi kwa Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ajili ya uongozi mzuri wa taasisi yake, lakini pia kwa ajili ya kwa uongozi mzuri kwa miaka 5 iliyopita, lakini pia kwa kuongeza mtaji wa Benki ya Maendeleo ya Afrika.
I won't read all this, but you already read all this in 2020, and Vice President Quaynor was there, it was online, so now allowed me to give this special award to President Adesina for his commitment for African Development Bank and for the road and transport in Africa.
Singependa kusoma maelezo marefu sana, lakini tuliyasoma mwaka 2020 kwa sababu hii tuzo ya Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ilitakiwa itolewe mwaka 2020. Kwa hiyo sasa nitaitoa hiyo zawadi kwa Rais Adesina kwa uongozi wake mzuri katika Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini pia kwa ajili ya mchango wake katika sekta ya miundombinu.
President Quaynor.
Hii ni tuzo kwa ajili ya Rais Adesina, itakuwa itolewe mwaka 2020.
Now,
Na sasa
why we are here can go.
Okay, so we shall now proceed with the formal Handing over ceremony for Her Excellency President Samia Suluhu Hassan.
tuendelee na hafla rasmi ya kutoa tuzo kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Can we have the trophy, please?
Tunaomba hiyo tuzo tafadhali ije hapa.
The moment that we've all been waiting for.
Na huu ndio wakati ambao sote tumekuwa tukiusubiria kwa hamu.
And what does it say? Okay.
There is a protocol.
Kuna itifaki kidogo hapo tafadhali.
Yes. So we are organized the trophy, and African Development Bank is the partner, the godfather of this trophy. So now I would like to call Vice President Quaynor to present the Super Prize Great Builder Trophy Babacar Ndiaye to His Excellency Samia Suluhu Hassan.
Sasa Benki ya Maendeleo ya Afrika ndiye mfadhili wa tuzo hii. Na sasa naomba nimwalike makamu wa Rais Quaynor aje atoe hii tuzo kuu ya mjenzi mahiri ya Babacar Ndiaye, aitoe sasa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Have a round of applause for Her Excellency.
Sasa tumshangilie sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya tuzo hii.
So at this juncture, we are now going to invite Her Excellency to say a few remarks.
Sasa katika hatua hii tutamwalika Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aweze kutoa hotuba yake fupi.
Your Excellency, please.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, karibu sasa uweze kuzungumza.
Please be seated. Thank you.
Tafadhali tuketi na washukuru.
Your Excellency. Your Excellency
Mheshimiwa
Solomon Quaynor, the Vice President
Solomon Quaynor, makamu wa Rais
of the African Development Bank, dealing with industrialization, infrastructure, and the private sector.
wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, ukijihusisha na ukuzaji wa viwanda pamoja na miundombinu, lakini pia sekta binafsi.
Mr.
Mheshimiwa Barthelemy Kwame, Kamishna Mkuu wa Wajenzi wa Barabara barani Afrika, wajumbe wa kamati ya tuzo ya African Road Builders,
Barthelemy Kwame, General Commissioner of the African Road Builders, members of the Selection Committee of the African Road Builders, African Development Bank officials here present,
maafisa waandamizi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika mliopo hapa na wajumbe kutoka Tanzania mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya mchana.
members of my delegation from Tanzania here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good afternoon. First and foremost, I wish to reiterate my profound gratitude to the government and the fraternal people of the Republic of Ghana for the warm reception and excellent hospitality accorded to me and my entire delegation since our arrival in this beautiful city of Accra, which embodies the very spirit of Pan-Africanism inspired by none other than the founding father of this nation, the late Kwame Nkrumah.
Kwanza kabisa napenda kurejea tena shukrani zangu za dhati kwa serikali na wananchi wa Ghana kwa ajili ya mapokezi makubwa na ukarimu mkubwa walionipa mimi na ujumbe wangu wote tangu tulipofika katika jiji hili zuri la Accra, ambalo ndilo kitovu hasa cha umajumui wa Afrika, ukipewa msukumo na si mwingine lakini mwasisi wa taifa hili hayati Kwame Nkrumah.
I'd like to thank Akin Adesina, the President of the African Development Bank, for the kind invitation and
Kwa kaka yangu Dr. Akinwumi Adesina, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, kwa kunialika ili
extended to me to be part of this important event.
niwe sehemu ya tukio hili muhimu.
My sincere thanks to the Road Builders, Africa Road Builders Organization, for the organization of this trophy, which we never dreamed in Tanzania that one day we'll have it.
Nashukuru sana hawa watu wa African Road Builders kwa ajili ya maandalizi mazuri ya tuzo hii ambayo hatukuwa tumeota kwamba siku moja Tanzania ingaliipokea.
Thank you very much.
Tunawashukuru sana African Road Builders.
Excellencies, ladies and gentlemen, I feel greatly honored and profoundly humbled to stand before you today to accept this prestigious trophy, Babacar Ndiaye.
Waheshimiwa mabibi na mabwana, ni heshima kubwa kwangu kusimama hapa mbele yenu leo kwa ajili ya kupokea tuzo hii kubwa.
No false modesty, but while I'm Humbled by selection made by the committee in recognition of the strides made in Tanzania in terms of infrastructure development, I am nonetheless receiving this award with mixed emotions, and this is mainly for the two reasons.
Hata hivyo, ni wazi kwamba Pamoja na kupokea tuzo hii na kutambua uamuzi wa kamati kutambua mafanikio tuliyopata nchini Tanzania katika maendeleo ya miundo mbinu. Hata hivyo, naipokea tuzo hii nikiwa na hisia mchanganyiko, na hasa hii ni kwa sababu mbili.
Firstly,
Kwanza,
I'm convinced that we are all aware of the temporal aspects of infrastructure projects, from conception and sourcing finances to implementation.
ninafahamu kwamba na nina uhakika kwamba sote tunaelewa muda ambao miradi ya miundombinu huchukua tangu kwenye upembuzi yakinifu, kutafuta fedha hadi utekelezaji.
It is therefore hardly lucid that my presidency alone, that spans a little more than 1 year, deserves this noble acclaim for projects whose implementation cycle extend for several years.
Kwa hiyo ni vigumu kwamba urais wangu peke yangu, kipindi changu cha uongozi peke yake ambacho ni cha mwaka mmoja na kidogo tu, kwamba ungeweza kupata tuzo hii, kwa sababu miradi hii utekelezaji wake huenda miaka mingi kadhaa.
Secondly,
Lakini sababu ya pili,
infrastructure development is a continuum that can be traced back to the first phase government under the founding father of our dear nation, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, and steadily continued during the second phase government.
maendeleo ya miundombinu ni mchakato endelevu ulioanzia kwenye awamu ya kwanza ya uongozi wa Tanzania chini ya mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na baadaye ikaendelea katika serikali ya awamu ya pili.
However, efforts picked up more noticeably from the third phase government under the late Benjamin Mkapa, when our economic growth permitted some latitude to allocate local financial resources for infrastructure development via Road Fund.
Lakini hata hivyo, jitihada zilionekana wazi zaidi kuanzia serikali ya awamu ya nne chini ya uongozi wa hayati Benjamin Mkapa, wakati ukuaji wetu wa uchumi ulitupa uwezo wa kuweza kutoa rasilimali za ndani kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu kupitia mfuko wa barabara Road Fund.
During this epoch, we could also solicit funds from international financial institutions and
Na wakati huo tuliweza pia kupata fedha kutoka taasisi za kifedha za kimataifa baada hasa ya kusamehewa baadhi ya madeni kupitia mpango wa kusamehe madeni wa nchi ambazo ni masikini HIPC.
after we were relieved of the debt distress through the highly indebted poor countries arrangement. Similarly, the fourth phase government under Dr.
Lakini pia awamu ya nne ya serikali chini ya uongozi wa Jakaya Mrisho Kikwete wakachukua kijiti na kufanya kazi kubwa katika kupanua mtandao wa barabara na kuhakikisha wanaunganisha maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Jakaya Mrisho Kikwete took the relay and played a significant role in expanding the road network and ensuring road connectivity in various parts of our country. However, it is worth appreciating that at the center of these efforts, one individual stands out throughout this time.
Hata hivyo, ni lazima tuseme kwamba katika jitihada hizi zote mtu mmoja anajitokeza zaidi nyakati hizi zote, na huu si mwingine lakini ni hayati Dr.
This is none other than the late Dr. John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli, mtangulizi wangu.
My predecessor, My predecessor, may his soul continue to rest in eternal peace.
Huyo mtangulizi wangu, na roho yake iendelee kupumzika katika amani ya milele.
He served in both the third and fourth phase governments as Minister for Works and Transport before taking the helm of leadership of our country to lead these efforts from the front.
Alitumika katika awamu ya tatu na ya nne akiwa waziri wa ujenzi na uchukuzi kabla ya kuwa kiongozi mkuu wa taifa letu, ili aendeleze jitihada hizo akiwa mstari wa mbele.
Cognizant of that, I'm humbled by the award in the midst of a deep-seated disbelief that this acclaim can ever be personal, but only in trust.
Nikitambua hilo, ninapokea tuzo hii, lakini nikiwa bado siamini kwamba tuzo hii inaweza kuwa ya mtu binafsi, lakini mmeniamini tu.
And if this award is ever personal, then the one person more worthy than any of my compatriots is Dr.
Na kama tuzo hii itakiwa iwe ya mtu mmoja, basi mtu huyo mmoja anayestahili kuliko Watanzania wote ni Dr.
John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli.
It is unfortunate that he's not with us today to witness the fruits of his efforts and leadership.
Ni bahati mbaya kwamba hayupo nasi leo aweze kushuhudia matunda ya jitihada zake na uongozi wake.
Excellencies, heads of state and government, okay, they are not here, sorry.
Waheshimiwa wakuu wa nchi za serikali
Ladies and gentlemen, it is common knowledge that our continent has all it takes for economic liberation and self-sufficiency.
hawapo hao, mabibi na mabwana, ni udhahiri kwamba bara letu la Afrika lina mambo yote au na vigezo vyote vya kujikomboa kiuchumi na kujitosheleza.
We have the youngest population, which constitutes a huge labor force.
Tuna vijana wengi ambao ni nguvu kazi kubwa.
We have over 60% of arable land.
Tuna 60% ya ardhi inayofaa kwa kilimo, lakini pia tuna aina za madini yote yanayoweza kupatikana katika sayari hii.
We have almost all types of minerals one can find in this planet. We have a diverse wildlife and other natural resources, including marine resources.
Lakini pia tuna rasilimali zingine za asili ikiwemo maliasili za baharini.
However, all this will continue to rest as a potential if no concrete strategies are devised with a continental framework.
Lakini hivi vyote vitabakia bila kutumika kama hatuna mikakati madhubuti ndani ya muktadha wa kibara.
For proper management of its resources, Africa must produce, process and trade within its continental bounds.
Sasa ili kusimamia vizuri rasilimali hizi, Afrika lazima izalishe, ichakate na kufanya biashara ndani ya mipaka ya bara letu.
It is with this context that the African Continental Free Trade Area can gain more pertinence.
Ni katika muktadha huo kwamba ile ukanda huu wa biashara huru wa Afrika, AfCFTA, inaweza kuwa na umuhimu.
To this end, transport and transportation infrastructure is a critical component, especially roads and railways.
Na ili kufikia hilo, miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni kigezo muhimu, hasa barabara na reli.
And the connectivity must begin within our national bounds, then extend to regional economic communities and eventually to the entire African continent.
Na kuunganishwa kwetu lazima kuanze ndani ya mipaka ya kitaifa na kwenda kwenye kwenye jumuiya za kiuchumi za kikanda hadi kwenye bara zima.
In other words, transport and transportation infrastructure constitutes a key component in the realization of our integration agenda, both socially and economically.
Kwa maneno mengine, miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni kigezo cha msingi kabisa katika kufikia ajenda yetu ya mtangamano wa Afrika kiuchumi na kijamii.
The presentation made by my technocrats has provided you with a glimpse of the efforts undertaken by the government of Tanzania in the construction of roads, bridges, and most importantly, the standard gauge railway.
Na wasilisho lililofanywa na wataalamu wangu hapa limewapa muono kidogo wa jitihada ambazo zimefanywa serikali ya Tanzania katika ujenzi wa barabara, madaraja na muhimu zaidi ile reli ya kisasa ya SGR.
The first phase of the SGR will connect the Indian Ocean port of Dar es Salaam with neighboring landlocked countries such as Uganda, Rwanda, Burundi, and the Democratic Republic of Congo through the Central Corridor.
Na awamu ya kwanza SGR itaunganisha bandari ya bahari ya Hindi ya Dar es Salaam kwenda kwenye nchi ambazo hazina bahari kama Uganda, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia ushoroba wa kati.
This line is already under construction, covering a total of 2,724 kilometers.
Na reli hiyo imeshaanza kujengwa ikiwa na urefu wa kilomita 2724 kilomita, lakini kuna ushoroba wa kaskazini ambao ni una kilomita 1028 na ushoroba wa kusini una kilomita 1000.
The Northern Corridor, which is having 1,028 kilometers, and Southern Corridor is 1,000 kilometers, will be constructed
Hizi zitajengwa katika awamu zijazo.
in subsequent phases. Our overarching goal is not only to improve connectivity within our country, but extend it to the East African Community within 7 member states and the Southern African Development Community, SADC, with 16 member states.
Lengo letu kuu sio tu kuiunganisha nchi yetu ndani ya nchi, lakini pia tuungane na Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye nchi 7 na SADC ambayo ina nchi 16.
In addition, in order to reduce non-tariff trade barriers, we have constructed a total of 8 one-stop border posts with Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, and Malawi.
Na kwa nyongeza, ili kuondoa vikwazo visivyo vya kifedha, tumejenga vituo vya pamoja mpakani Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia na Malawi, na pia vituo vingi zaidi vya mipakani vitajengwa.
And more border posts are still in the pipeline. And so it is my belief that connectivity or connecting the RECs, the regional economic communities, eventually the entire continent shall be connected, and the African continental trade, free trade area will be effective if we are all connected.
Na ninaamini kwamba kuunganisha jumuiya za kikanda kutaunganisha bara zima la Afrika, na biashara ndani ya Afrika itakwenda vizuri kama wote tumeunganishwa na barabara.
And it goes without saying that without the connectivity, there shall be, or there is, a low volume of intra-African trade.
Na hili ni wazi kabisa kwamba bila kuwepo muunganiko wa barabara, biashara ndani ya Afrika itakuwa chini sana.
And it's largely attributed to the poor road and railway connectivity across the continent. And so
Ukosefu wa barabara na reli ndio unafanya biashara ndani ya Afrika iwe ndogo.
we think the connectivity shall play a major role with the African Free Trade,
Kwa hiyo tukiongeza mtandao wa barabara na reli utaongeza biashara ndani ya bara la Afrika, hasa kupitia ukanda huru wa biashara barani Afrika.
African Continental Free Trade Area. And in this regard,
Na katika hilo, na kwa niaba ya serikali ya Tanzania,
and on behalf of the government and the people of Tanzania, I would like to unreservedly express my sincere gratitude to the African Development Bank for the invariably coming to our aid
ningependa kwa moyo wa dhati kabisa nitoe shukrani zangu kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kuendelea kutusaidia
in bridging the infrastructure financing of which ADB has availed a total of US dollar, as I have shown here, for the last 15 years,
katika kuziba pengo la kugharamia miundombinu. Benki ya Afrika imetoa zaidi ya dola za Marekani bilioni 2.93
close to 2.1 billion for the implementation of infrastructure projects in our country, in Tanzania.
kwa miaka 15 iliyopita kwa ajili ya kutekeleza miradi ya miundombinu nchini kwetu Tanzania.
And so we are very much
Kwa hiyo tuna shukurani kubwa sana kwao.
grateful for that. Even my standing here would have not possible had it not been to AfDB support.
Hata uwepo wangu hapa usingewezekana kama isingekuwa kwa jitihada na msaada wa Afrika, Maendeleo ya Afrika.
So it shows how the support bringing much, is bringing much to Tanzania.
Kwa hiyo hili inaonyesha namna ambavyo msaada wao umefanya mambo makubwa nchini Tanzania.
And as illustrated through the short presentation, we still count on the support from the AfDB to implement critical road projects.
Kama tulivyoona kwenye wasilisho fupi, bado tunatumaini na kuomba benki itusaidie kutekeleza miradi ya barabara.
You have said, you have mentioned them here, that we have three priority regional roads and one national road, which would still Like to have a support from AfDB.
Mmetaja hizo barabara hapa kwamba tuna barabara tatu hasa za kikanda, lakini pia tunayo moja ambayo ni barabara ya kitaifa ambayo ni muhimu sana. Tutapenda kupata msaada kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika.
And our current priorities entails, as I said, those roads.
Na vipaumbele vyetu kama nilivyosema ni barabara hizo, na tunatambua kwamba
And we are aware of the immense, immense need for socioeconomic development throughout Africa.
kuna uhitaji mkubwa wa maendeleo katika bara zima la Afrika.
And so we urgently need to address the development challenges by tapping on the ensuing opportunities that offers us rapidly closing window for reforms and investments needed to spur economic transformation and create more better jobs for women and youth.
Kwa hiyo ni lazima tushughulikie changamoto za maendeleo kwa kutumia fursa ambazo tunazo kwa ajili ya mageuzi hasa katika uwekezaji ili kuweza kuchochea mageuzi ya kiuchumi na kutengeneza ajira kwa ajili ya wanawake na vijana.
In all comparisons, we think ADF
Na kwa kufanya ulinganifu wote, tunadhani kwamba mfuko wa maendeleo wa Afrika ni mshirika mkubwa ambaye ameonyesha wazi kwamba anaweza kutusaidia hasa katika michakato yake, na wamekuwa wakiwajibika katika migogoro mbalimbali au uhitaji unapotokea.
is a trusted and strategic partner, which has demonstrated agility and flexibility in its operations and processes by responding to crises whenever they happen in Africa. Thus, we reiterate the February 2022 African Union resolution, which calls for a substantial 16th replenishment of the ADF to help meet growing needs of the continent.
Na tunakumbuka yale maamuzi ya Umoja wa Afrika ambao walitaka mfuko huu wa maendeleo wa Afrika uweze kuongeza fedha kwa ajili ya kushughulikia mahitaji yanayoongezeka bara Afrika.
In addition, I strongly support a call for AfDB to step up mobilization of financial resources from different revenues or revenue streams, including ADF equity participation in capital markets, access to climate funds, and SDR allocation to scale up allocation to member countries in response to the overwhelming challenges.
Lakini pia ninaomba Benki ya Maendeleo ya Afrika iendelee, iongeze vyanzo vya fedha kutoka maeneo mbalimbali, ikiwemo ushiriki wa ADF katika masoko, lakini pia kupata fedha kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi, na kusambaza fedha hizo kwa nchi wanachama.
So we'll not stop talking about AfDB for the windows to be open for AfDB to get more money for African challenges.
Kwa hiyo hatutaacha kuzungumza kuhusu fursa mbalimbali ambazo zitatoa fedha zaidi kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ajili ya kugawanya kwa nchi za Afrika.
We'll keep on talking and speaking about it. Excellencies, ladies and gentlemen, at this juncture, I must commend the Commission for African Road Builders for the enlightening legacy of Dr.
Mabibi na mabwana, katika hatua hii naomba nipongeze Kamisheni ya Africa Road Builders kwa ajili ya historia ya Babacar Ndiaye
Babacar Ndiaye. His legacy through this award serves as a reminder and impetus to African leaders to strive even harder to develop road and railway networks for the betterment of their compatriots.
na historia yake kupitia tuzo hii inatukumbusha na inatupa msukumo viongozi wa Afrika kufanya kazi kwa jitihada zaidi kuendeleza barabara na reli kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi wetu.
Ladies and gentlemen, in conclusion, I want to acknowledge that though in a weird circumstances, we are traversing a historic epoch, as I became the first female president in my country and the only female head of state and government in our dear continent.
Mabibi na mabwana, katika kuhitimisha, napenda kutambua kwamba ingawa katika mazingira magumu kidogo, Tanzania inapitia kipindi cha kihistoria baada ya mimi kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini kwangu na kama mwanamke mkuu wa nchi na serikali katika bara letu.
I'm fully aware that in the apparently men-only club, breaking the glass ceiling comes with double expectations.
Ninafahamu kwamba katika mfumo ambao wapo tu wanaume watupu, ili kuonyesha mafanikio lazima nifanye kazi mara mbili zaidi.
I therefore want to assure the African Road Builders Commission that I'm more energized and intend to carry over the good work of my predecessors and will spare no effort in our collective endeavor for economic emancipation of our dear continent.
Kwa hiyo nataka kuwahakikishia ninyi watu wa Africa Road Builders kwamba nimepewa nguvu zaidi sasa na niko tayari kuendeleza kazi ya watangulizi wangu na nitaendelea kufanya kazi pamoja kwa ajili ya kulikomboa bara letu la Afrika kiuchumi.
When you are here, Dr. Kwame said,
Na kwa sababu mko hapa, Dr.
when you are at the podium, you asked me to build and build and build, but I can't do it alone, except I got the full support of AfDB and of course other multilateral financiers.
Kwame alisema kwamba na hapa mlizungumza hapa kwamba natakiwa nijenge nijenge. Sasa siwezi kufanya hilo peke yangu, ninaungwa mkono na benki ya maendeleo ya Afrika, lakini pia taasisi zingine.
So I'm very pleased and thank you very much for the trophy.
Kwa hiyo nawashukuru sana, asante kwa tuzo hii.
Tanzania is proud on it and will continue building.
Tanzania inaona fahari kubwa na tutaendelea kujenga na kujenga.
Thank you.
Ninawashukuru.
I'm aware that this trophy is going to be given to another country next year.
Ninafahamu kwamba tuzo hii mwaka ujao nchi nyingine itapewa.
So we welcome you to Tanzania, the journalists, for
Kwa hiyo tunawakaribisha wanahabari wote nchini Tanzania kwa ajili ya mkutano wenu wa awali kuchagua nani atafuata kupokea tuzo hii.
your meeting to select who is next after Tanzania. So you are very much welcome to Tanzania.
Mje Tanzania mfanye mkutano wenu.
But I must thank the AfDB for supporting me with the Women Power, the in charge of East Africa and my own country representative.
Lakini napenda kuwashukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kuniunga mkono.
They are all women. And I know we are going to do something to make the world
Na wameleta wale, yule mkurugenzi wa Afrika Mashariki ni mwanamke, mkurugenzi meneja mkazi ni mwanamke. Kwa hiyo kwa pamoja tutafanya kazi kwa pamoja na kuonyesha ni nini kinaendelea katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki.
raise the brow what is happening in East. With that said, I thank you for your kind attention and may God bless our continent, Africa.
Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu
Thank you very much.
alibariki bara letu la Afrika. Asanteni sana.
After Her Excellency speaks, there is very little that needs to be said.
Baada ya Mheshimiwa Rais kuzungumza, kimsingi hakuna lolote la kuzungumza.
There is virtually nothing else that needs to be said. Your Excellency, we would like to thank you
Sasa tunapenda kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa muda wako uliotoa kushiriki katika mikutano hii ya mwaka ya Benki ya Maendeleo ya Afrika.
for taking the time to participate in this year's annual meeting of the African Development Bank. You've heard from the Vice President, from the Director General, that the African Development Bank stands firmly with you at every step of the way.
Umesikia kutoka kwa makamu wa rais na mkurugenzi mkuu kwamba benki hii inakuunga mkono katika hatua zote za safari yako na ya uongozi.
Continue being an example to us all.
Endelea kuwa mfano kwetu sote, endelea
Continue to inspire us all. May God bless us all.
kutupa hamasa.
I thank you very much.
Basi Mwenyezi Mungu atubariki sote.
Now, logistics.
Ninawashukuru sana. Sasa kuna mambo tu ya kiutawala.
We are now going to proceed to outside for a family photo.
Sasa tutaenda nje kwa ajili ya picha.
We'll do the photo, okay? Okay, with the road builders, okay. So we're going to take a group photo here.
Tunaenda kupata picha pale.
So members of the panel.
Na tafadhali wanajopo hapo.
Yes.
Tuelekee kwenye eneo la picha.
So we're going outside for the photograph.
Tutapiga picha hizo pale nje.
No, it's not here. It's outside, yeah.
Zinaanza kidogo hapa, lakini tuende nje, sio hapa.
Okay, one here and one outside.
Tafadhali. Unaweza mkapiga moja tu hapo, zingine mkapiga nje.
And following the photo, following the family photo, we are convening a country meeting. There's a meeting with the delegation from the Ministry of Finance and selected members of the delegation immediately after the group photo.
Baada ya picha tutakuwa na mkutano wa nchi baada ya picha, ambao pia ujumbe wa Tanzania utashiriki.
So please stay around for the follow-up meeting. Thank you very much. Yes.
Hiyo itakuwa baada ya picha.